Good day today?
Mmeshindaje leo?
I had a really good day today, super productive.
Mimi nimekuwa na siku njema sana leo na nimekamilisha vitu vingi sana.
One of those days where you have like a list of things to do, and then you can look back at the end of the day and you actually got them done.
Nimetazama na kusema leo nimefanya mambo mengi. Ni tofauti na siku ambazo unakuwa na mambo mengi ya kufanya, halafu mtu anakupigia simu au anakutumia barua pepe na kazi zote zinasimama na siku inaisha bila kufanya chochote.
It's like the opposite of those days where you have a list of things to do, and then somebody calls and you get an email, you get a flat tire, and at the end of the day, nothing has got done. What did I accomplish today? Nothing. But I had the opposite of that today.
Nimefanya nini leo? Hakuna kitu chochote. Lakini leo imekuwa kinyume na siku hizo.
Got a bunch done, feeling really good, and super looking forward to the presentation tonight.
Nimekamilisha mambo mengi sana na ninafurahi kubwa sana kuwepo leo kuwaletea somo hili.
Actually, two, and the first one is titled, Who Was Right, Jesus or Darwin?
Na somo linasema kwamba nani yuko sahihi kati ya Yesu na Darwin.
And it's a little bit of a provocative title, and it's purposefully provocative, but we're actually going to be going a direction that might be a little different than many people would assume.
Ni somo linalochochea usikivu na nimeliweka hivyo makusudi, lakini tunaenda katika uelewa tofauti na ambao wengi wangefikiria.
If you hear that title, Who Was Right, Jesus or Darwin, the assumption might be that we'll be spending a lot of time talking about creation and evolution and the various evidences for and against those competing systems.
Mkisikia kichwa cha somo kinasema kwamba nani yuko sahihi, maana yake tunaona ya kwamba tutatumia muda mwingi katika uumbaji na uibukaji na shahidi kadhaa za kuungana au kupingana na mifumo hii miwili ambayo kimsingi ndiyo tutakayotumia muda mwingi kuiongelea.
In fact, we'll spend only a little bit of time on that. But what we are going to do tonight is we're going to paint a picture.
Lakini tunachoenda kufanya usiku wa leo ni kupaka picha.
What are we going to do, everyone?
Kufanya nini kila mmoja?
We're going to paint a picture, and in painting a picture, we're going to kind of ask the question, if Darwin was right, if Darwinism as a system, and we'll define that here in just a little bit, is correct, what kind of a world emerges from that?
Kupaka picha. Na kupitia hili tunaenda kuuliza maswali kama: je, Darwin alikuwa sahihi? Kama mfumo wake ni sahihi, na tutalifafanua hilo baadaye, kama yuko sahihi, ni ulimwengu wa aina gani ambao utaibuka kutokana na mfumo huo?
If he was right, what kind of a world would we expect?
Kama alikuwa sahihi, ni ulimwengu wa aina gani tungeutarajia?
What would relationships look like?
Mahusiano yangekuwaje?
What would society look like?
Jamii ingekuwaje?
What would the world look like?
Ulimwengu ungekuwaje?
And then we're going to ask the opposite question.
Kisha tunaenda kuuliza maswali tofauti.
If Jesus was right, at least in my opinion, it's the opposite question.
Kama Yesu alikuwa sahihi, ambao ndio mtazamo wangu hasa, kama Yesu alikuwa sahihi, ulimwengu ungekuwaje?
If Jesus was right, what would the world look like? What would relationships look like?
Mahusiano yangekuwaje?
What would meaning and purpose in life look like?
Yapi yangekuwa malengo na maana ya maisha ingekuwa ipi?
And so our presentation tonight is Who Was Right, Jesus or Darwin?
Kwa hiyo somo la usiku wa leo linauliza nani alikuwa sahihi kati ya Yesu na Darwin.
And maybe just very quickly by way of review, let me ask you a question and see if you've learned anything so far, particularly with regards to this question.
Labda kwa haraka sana, kama njia ya kujikumbusha, hebu niwaulize swali hili kuona kama bado mnakumbuka chochote, hasa kuhusiana na swali hili.
Is it good news that there is a God?
Je, ni habari njema kwamba kuna Mungu?
I heard about a third of you give the correct answer, and about two-thirds of you say yes.
Nimesikia karibu theluthi mlitoa jibu sahihi na theluthi mbili mlisema ndio.
But as we learned last night, it might be good news, right?
Lakini kama tulivyojifunza usiku uliopita, inaweza kuwa habari njema, si ndio?
It depends on what kind of a God we're talking about.
Inategemea ni Mungu gani ambaye tunamuongelea.
Isn't that true?
Tuko pamoja?
If we're talking about the kind of God that wants us to huck virgins into volcanoes in order to appease his wrath, well, I'm not interested in that kind of God existing.
Kama tunamuongelea Mungu anayetaka kuangamiza watu katika volkano ili atulize ghadhabu yake, basi sina haja na uwepo wa Mungu huyo.
In fact, given the choice between that God and atheism, I'll choose atheism.
Kwa kweli nikipewa uchaguzi kati ya huyo Mungu na ukana Mungu, nitachagua ukana Mungu.
In fact, given the choice between most versions or permutations of God, I would say, no, no, I would much prefer a universe where that kind of God doesn't exist.
Kwa kweli uchaguzi wangu utamkana Mungu wa aina hiyo, nitasema hapana, hapana. Heri ulimwengu ambao Mungu wa aina hiyo hayupo.
But what we're trying to see, the picture that is emerging here, is that it's not just any ordinary God, not any unworshipable or unlikable God exists.
Lakini tunachojaribu kuona hapa ni picha inayoibuka, ambayo sio Mungu tu wa kawaida, sio tu Mungu ambaye wengi wanadai kumwabudu, bali maandiko yanafunua picha ya Mungu aliye mzuri sana.
In fact, Scripture reveals a picture of God that is profoundly beautiful.
Na usiku uliopita tuliuliza swali, Mungu ni nani?
And last night we asked the question, who is God? But then we asked the secondary question, which is very important, and that is, does God exist?
Kisha tukauliza swali lingine la muhimu sana, je, Mungu yupo?
And we looked at some very good evidences for the good reasons to believe that God exists.
Na tuliona shahidi nzuri sana ambazo zinatupatia sababu za kuamini kwamba Mungu yupo.
But we learned that we can more than just believe.
Lakini tulijifunza kwamba tunaweza kufanya jambo zaidi ya kuamini.
We can, does anyone remember this? We can
Je, mnakumbuka? Tunaweza pia kujua.
know, that's right. We talked about the difference between knowing and showing.
Tuliongea kuhusu tofauti wa kujua na kuonesha.
Well, there's going to be people that are going to hear these presentations, and they're going to say, okay, I can resonate with that basic picture of God.
Wapo watu ambao wanaenda kusikiliza somo hili na kusema sawa, naweza kukubaliana na hiyo picha ya Mungu, kwamba Mungu ni upendo.
God is love, and I can resonate with the idea that God gives us both external evidence that corroborates our scientific experience, our scientific evidence, but he also gives us internal experience.
Naweza kukubaliana na wazo hilo kwamba Mungu anatupatia sababu zote za nje zinazoungana na uzoefu wetu wa kisayansi, ushahidi wa kisayansi, lakini pia anatupatia uzoefu wa ndani.
But what about this whole evolution thing?
Lakini vipi kuhusu hili suala la uibukaji?
What about the whole Charles Darwin thing?
Vipi kuhusu Charles Darwin?
Didn't Charles Darwin, haven't subsequent scientific revelations basically proved that Darwin was correct in his basic assessment of the world?
Je, hazipo sababu za kisayansi ambazo zinaonyesha kwamba Charles Darwin alikuwa sahihi katika nadharia yake? Na jibu la swali hilo sio suala la kwamba alikuwa sahihi, suala sio hilo.
And I think the answer to that is positively not the case. It is not the case that he was correct.
Na nataka kuongea kidogo kuhusu hilo usiku wa leo, lakini hilo halitakuwa kiini cha somo langu.
And I want to talk a little bit about that tonight, but that's not going to be the main focus of where we're going. I want to begin in kind of what might seem like a bit of an unusual way.
Nataka kuanza kwa namna ambayo haitakuwa ya kawaida kwenu.
I want to start by talking about this man here. Does anyone know who that is?
Nataka nianze kwa kumwongelea huyu mtu hapa. Kuna yeyote anayemfahamu huyu?
Okay, that's Dr. Ben Carson.
Vema, anaitwa Ben Carson, daktari bingwa mstaafu wa magonjwa ya ubongo na neva.
He is a retired neurosurgeon up until just recently. He was the director of several neurosurgery departments at Johns Hopkins University.
Na mpaka sasa amekuwa mkurugenzi wa idara mbalimbali za upasuaji wa mfumo wa neva katika chuo kikuu cha Johns Hopkins, na anachukuliwa na wengi kama mtu maarufu na bingwa wa upasuaji wa mfumo wa neva wa wakati wote.
And he's considered by many to be maybe the greatest modern neurosurgeon, maybe the greatest neurosurgeon of all time. In 1987, he performed a very courageous, very brave operation.
Mwaka 1987 alifanya upasuaji wa kijasiri sana, upasuaji uliovuma kote
It's what's called a hemispherectomy, in which he was
Na mapacha hao kimsingi waliishi.
He was able to do. The twins actually lived. It was a very dangerous operation, and it was a remarkable operation.
Ulikuwa upasuaji wa hatari sana, lakini ulioweka kumbukumbu kubwa sana.
And not only did he perform the operation, but subsequent to that, many other amazing stories and testimonies.
Na sio kwamba alifanya upasuaji huo wa kushangaza tu, bali kulikuwa na visa na shuhuda nyingi baadaye. Daktari Ben Carson ambaye ni Mkristo ameandika kitabu kiitwacho Mikono Itendayo Maajabu, Kisa cha Ben Carson.
Dr. Ben Carson, who happens to be a devout Christian, has written a book, and the book is titled Gifted Hands, the Ben Carson Story.
Na nimeona pia kwamba kitabu hiki kimetungiwa filamu.
It's my understanding that the book has also been recently turned into a movie.
Mmekwisha kuiona filamu hiyo?
Has anyone seen the movie? And I think 2009, the movie came out.
Nafikiri ni mwaka 2009 ndipo filamu hiyo ilitoka.
I know my children have seen it.
Wanangu wamekwisha kuiona, mimi bado sijaiona.
I've not yet seen it.
Lakini ni kisa chenye kumbukumbu kubwa, kisa cha kutoka kwenye sifuri mpaka shujaa.
But basically a remarkable story, sort of a rags to riches type story, but not a riches in terms of affluence or wealth, but just a story of from poverty to success, and then really to amazing success, being at the very top of a highly competitive and highly complex field, and that's neurosurgery.
Kisa cha utajiri, sio utajiri wa mali, bali ni kisa cha kutoka ufukara mpaka mafanikio makubwa, mafanikio ya kushangaza sana, kuwa kinara katika kada ya afya yenye ushindani mkubwa sana ulimwenguni.
Well, anyway, a very interesting thing about Dr.
Vema, na kuna kitu cha kuvutia zaidi kuhusu Daktari Ben Carson.
Ben Carson, I was actually just recently with him in South Africa last month.
Nilikuwa naye hivi karibuni Afrika Kusini mwezi uliopita.
He and I were the keynote speakers at an event, and it was really neat to meet him and meet his wife.
Mimi na yeye tulikuwa ni wanenaji rasmi wa tukio hilo, na ilikuwa furaha sana kukutana naye pamoja na mke wake.
His wife is an absolute cracker. She's a total character, completely hilarious, where Ben is a little more quiet, very kind of quiet and demure.
Na mke wake ni tofauti sana, ana tabia ya kuchekesha, ni mcheshi, wakati Ben Carson ni mtulivu, mwenye maneno machache tu, lakini mke wake ni mcheshi zaidi.
But she was a absolute card. Well, anyway, here's a very interesting thing.
Sasa hapa kuna kitu cha kuvutia sana.
Earlier this year, in May of this year, Ben Carson was slated to speak at Emory University.
Mapema mwaka huu mwezi wa 5, Ben Carson alialikwa kuzungumza katika chuo kikuu cha Emory kilichoko huko Atlanta, kilichopo kati ya vyuo 20 bora katika taifa la Marekani.
Now, Emory University is a university in Atlanta, rated among the top 20 or 25 universities in the United States of America. It's a research university, about 20,000 students.
Ni chuo cha utafiti chenye wanafunzi wapatao 20,000.
And Dr. Ben Carson had been asked to give the commencement speech at Emory University for the graduating seniors.
Na Ben Carson alikuwa ameombwa kutoa hotuba ya ufunguzi katika mahafali iliyofanyika chuoni hapo, na alikubali kufanya hivyo.
And he agreed to do that. He's given, I suppose, many dozens of similar commencement speeches.
Na Ben ana hotuba nyingi sana kama hizo, na katika tukio hili kuna jambo ambalo lilivutia zaidi, kwa sababu kulikuwa na kundi la watumishi hata wanafunzi pia katika chuo hicho waliokuwa wanapinga na kuandamana Ben Carson asije hapo.
And in this particular case, it was very interesting because there was a group of faculty and staff and even some students at the university that actually protested Dr. Ben Carson's coming. Now, this is a bit of an interesting situation because not only is he academically renowned, he also has received what's called the Presidential Medal of Freedom, which is the highest honor that can be bestowed upon a civilian in the United States of America.
Sasa hii ni hali ya kuvutia zaidi, kwa sababu sio tu kwamba ana tuzo za kitaaluma, bali pia alipokea medali ya Rais ya Uhuru, ambayo ni heshima ya juu zaidi inayoweza kutolewa kwa raia wa Marekani.
So he's really a top shelf kind of person.
Kwa hiyo ni mtu wa hadhi ya juu sana.
So it was a little unusual when in Emory University, this sort of grassroots movement began to swell in which people were signing a petition.
Na haikuwa hali ya kawaida kuona watumishi na wanafunzi katika chuo hiki wakianza maandamano ya kuonesha kuwa hawamtaki mtu huyu.
In excess of 500 students, faculty, and staff signed a petition that said, we don't want this guy. We do not want this guy coming to deliver our commencement address.
Hatumtaki mtu huyu aje kuhutubia katika mahafali yetu. Na sababu ilikuwa ya kuvutia sana.
And the reason was a very interesting one, and I'll just let you read part of the document that was circulated.
Na nitawasomea makala hii kwa ufupi ambayo ilizunguka humo chuoni. Hata hivyo hatimaye alihutubia, nafikiri ilikuwa Mei 13 au 14.
By the way, he did end up speaking. It was, I think, May 13th or 14th.
Alihutubia, mipango yote haikufanikiwa.
He did end up speaking. The petition was ultimately unsuccessful. But what I want to do is sort of launch into our question tonight about who was right, Jesus or Darwin, by taking a look at the objection that was raised by the Emory University, some of the students, faculty, and staff.
Lakini ninachotaka kufanya usiku wa leo ni kuanzisha swali hili lisemalo, nani alikuwa sahihi, Yesu au Darwin? Kwa kuchukua sababu zilizoibuliwa na wanachuo wa Emory, baadhi wakiwa wanafunzi na wengine ni walimu wao.
And this is what it said.
Nayo inasema hivi: tunaandika ili kuvuta usikivu kwa jamii yote ya chuo kuhusu wanenaji wa mahafali ya mwaka huo wanaopinga, neno gani linalofuata hapo?
We are writing to call the attention of the Emory community to this year's commencement speakers' denial of, what is that word right there? Denial of evolution.
Wanaopinga uibukaji.
Okay, so we're right. We want everyone to know that this guy denies the basic Darwinian picture of the world, of the biological world.
Kwa hiyo tunataka kila mmoja ajue kwamba mtu huyu anapinga picha ya msingi ya Darwin kuhusu ulimwengu wa kibiolojia.
It goes on to say Dr.
Inaendelea kusema Daktari Ben Carson ni bingwa wa upasuaji wa mfumo wa neva, tena ambaye amewezesha elimu kwa watoto wengi kupitia taasisi yake.
Ben Carson is a world-renowned neurosurgeon who has advanced medicine and who has supported the education of countless children through his philanthropic organization.
Haya yote aliyoyafanya yanaweza kutoa hamasa kubwa kwa wanafunzi wanaohitimu katika chuo hiki cha Emory.
These accomplishments can provide a great inspiration to graduating Emory students, sort of the requisite, politically correct pat on the back.
Lakini kadri wanafunzi hao na familia zao katika jumuiya ya Emory wanavyoisikiliza hotuba yake, tunaomba pia mzingatie matokeo chanya ya sayansi juu ya maisha yetu na namna ambavyo sayansi hiyo imekaa katika mabega ya uibukaji.
But as those students, their families, and the Emory community listen to his speech, we ask you to also consider the enormous positive impact of science on our lives and how that science rests squarely on the shoulders of evolution.
Sasa kama mko makini hapa, mtagundua kwamba kuna mgogoro.
Now, if you're paying attention here, you'll notice that there's been a bit of a conflation here.
Kwa hiyo hatumuhitaji Ben Carson
It starts off, we don't want Dr.
kwa sababu haamini katika uibukaji.
Ben Carson to be here because he doesn't believe in evolution.
Kisha wanaenda mbele na kudai kwamba yeye ni mpinzani wa sayansi.
And then now they pull a bit of a fast one and say he's somehow anti-science. Well, of course, he's not anti-science.
Lakini si kweli kwamba yeye ni mpinzani wa sayansi.
His entire career, both his educational career, his professional career, his academic career, is all built around.
Taaluma yake yote ya kielimu na taaluma yake yote vipo katika kada hii ya sayansi.
The man has published more than 100 different papers in scientific journals, peer-reviewed medical journals.
Ameandika tafiti zaidi ya 100 katika magazeti ya kisayansi ambayo yalipitishwa pia na jopo la wataalamu.
So the guy is clearly well aware of the scientific enterprise, but they pull a bit of a quick one there.
Kwa hiyo huyu mtu ni mwanasayansi mkubwa sana. Lakini wao waliweka madai yao hayo, walisema tunatambua anapinga uibukaji, lakini tunahitaji jumuiya ya Emory kujua kwamba tunaithamini sayansi kama ambavyo sayansi na uibukaji
They say, we're concerned about his denial of evolution, but we want the Emory community to know that we value science, as if science and evolution are absolutely
Hivyo ndivyo wanavyosema.
Having the cart before the horse. Their actual claim should be that evolution rests squarely upon the shoulders of science, which I deny and I don't believe, but that's really what their claim should be.
Lakini madai yao hata hivyo yanapaswa kuwa uibukaji unakaa juu ya mabega ya sayansi, kitu ambacho pia sikubaliani nacho, lakini hivyo madai yao angalau ndivyo yangekuwa.
They continue their article, or their letter rather, their letter of protestation.
Barua yao inaendelea zaidi na kusema, linalosikitisha zaidi kuhusu Daktari Ben Carson kuamua kuikana nadharia ya uibukaji ni kwamba analinganisha nadharia hii ya uibukaji sawa na kukosekana kwa maadili.
It says, what is most deeply concerning about Dr. Carson's dismissal of evolution is that he equates the acceptance of evolution with a lack of ethics and morality. Now, this is very important.
Na hili ni muhimu zaidi hapa.
Look at what it says here.
Tazameni anachosema.
He states, ultimately, if you accept the evolutionary theory, you dismiss, what is that word there?
Anasema kwamba ukikubali nadharia ya uibukaji unaondoa, kuna neno gani pale linalofuata?
Can you read that word?
Mnaweza kusoma pale, unaondoa maadili.
You dismiss ethics. And ethics in this context just means right behavior, morally sound behavior, morally upright behavior.
Na maadili katika muktadha huu humaanisha mwenendo sahihi, mwenendo wa kimaadili, tabia njema.
He dismisses ethics.
Kwa hiyo hapa anasema ukikubali nadharia ya uibukaji unaondoa maadili, huhitaji tena kufungwa katika kanuni zozote za maadili.
If he says, if you accept the evolutionary theory, you dismiss ethics. You don't have to abide by a set of moral codes. This is quoting Carson. You determine your own conscience based on your own desires.
Hii ni nukuu ya Carson. Utambuzi wako unategemea matamanio yako.
Now, here's kind of the interesting thing.
Sasa hapa kuna kitu cha kuvutia zaidi.
The primary objection was not just that Dr.
Katazo la awali halikuwa tu kwamba Daktari Ben Carson alipinga nadharia ya uibukaji kwa ujumla, bali kwamba alienda mbele zaidi.
Carson objected to the evolutionary theory in general, but that he actually went a step further, and he said that evolution as a theory entails something larger.
Alisema kwamba nadharia ya uibukaji inahusisha kitu fulani kikubwa.
Evolution, what did I say there?
Na kimsingi alisema vema, kwa uelewa wangu, kama nikielewa kwamba nadharia ya Darwin ni sahihi na naelewa hoja zake za msingi, kama tukikubaliana na nadharia ya uibukaji ya Darwin, basi hapo ni kusema kwamba maadili hayana kazi tena.
Evolution entails something. And he basically said, well, by my understanding, if I understand Darwinian evolution correctly, and I understand its basic presuppositions, if we affirm Darwinian evolution, the quotation we just had there, he says, then you dismiss ethics, and there is no moral code that would determine this is the right way to act, this is the wrong way to act, this is the moral way to act, this is the immoral way to act.
Na hakuna kanuni ya maadili ambayo itatofautisha kati ya mambo mema na mambo mabaya, kwamba hili ni la kimaadili na hili sio la kimaadili.
Well, one of the things that we looked at in our presentation last night was sort of four good reasons to believe that God exists.
Moja ya mambo ambayo tuliyajadili katika somo lililopita zilikuwa ni zile sababu nne nzuri za kuamini kwamba Mungu yupo.
I wonder if you remember what they were.
Sijui kama mnakumbuka zilikuwa zipi.
You remember what the first one was?
Ya kwanza ilikuwa ipi?
Time. Very good. We looked at the nature of time.
Muda. Vizuri sana.
The second one was life.
Tuliangalia asili ya muda. Ya pili, uhai.
Very good. The nature of life and the coding that is required in DNA and other structures to give us life.
Vizuri sana. Tuliangalia asili ya uhai na miundo ya DNA na mifumo mbalimbali inayotupatia uhai.
What was the third one?
Na ya tatu ilikuwa ipi?
Mind. Very good.
Akili.
We talked about Einstein's observation that the most incomprehensible thing about the universe was precisely its comprehensibility.
Vizuri sana. Tuliongea kuhusu utafiti wa Einstein kwamba mambo makubwa katika ulimwengu huu yamefanywa kufahamika. Sio tu kwamba ulimwengu unashangaza, bali pia kuna akili ambazo zinatambua kwamba ulimwengu huu unashangaza.
Not just that the universe is amazing, but there are minds here to apprehend that the universe is amazing. And again, this ought to raise our suspicion.
Na hili liliamsha shauku zetu.
But what was the fourth one?
Lakini ipi ilikuwa ya nne?
Time, life, mind, ought.
Muda, uhai, akili, kisha nini?
And we remarked that the word ought is a duty word.
Wajibu. Na tulijikumbusha kwamba neno hili wajibu lina maana ya majukumu, uwajibikaji.
It's a responsibility word, right? If you ought to do something, you should do it.
Kama una wajibu wa kufanya kitu fulani, unapaswa kufanya.
There's an obligation to do it.
Kuna ulazima wa kufanya hivyo.
It's the right thing to do.
Ni haki kufanya hivyo.
So what Carson is saying here is a very interesting thing.
Kwa hiyo anachokisema Ben Carson hapa ni kitu cha kuvutia sana.
He's saying, if my understanding of evolutionary theory is correct, if we affirm basic Darwinian evolution, that entails something.
Anasema kwamba kama ufahamu wangu wa nadharia ya uibukaji ni sahihi, kama tunakubaliana kwamba nadharia hii ni sahihi, basi inahusisha kitu fulani.
Sort of imagine this, if you would, with me. Imagine that over here we have the biblical palette.
Sasa fikirieni hili pamoja nami. Fikirieni hapa tuna rangi nyingi za Biblia.
And just imagine that you have paints of various colors and hues and shades, and we're going to paint onto a canvas.
Nafikiria hapa tunataka kupaka kwa rangi tofauti tofauti na maumbo tofauti, na tunaenda kupaka kwenye turubai.
And over here we have the Darwinian palette, and we have various hues and shades and colors, etc.
Na hapa tunakuta michoro ya Darwin yenye rangi na maumbo tofauti tofauti.
And the Darwinian palette and the biblical palette are different palettes.
Na michoro hii ya Darwin na ile ya Biblia ni tofauti kabisa.
And what we're going to sort of ask tonight is, if we start painting a picture with the Darwinian colors and the Darwinian palette, what kind of a picture emerges?
Na tunaloenda kujiuliza usiku wa leo ni hili. Tukianza kupaka picha yenye rangi za Darwin na maumbo ya Darwin, ni aina gani ya picha itakayotokea?
What do I end up looking like?
Nitaishia kuona nini?
What do my relationships end up looking like?
Mahusiano yangu yataishiaje?
What does society end up looking like?
Jamii yangu itaishiaje?
And what does the world at large end up looking like?
Na ulimwengu kwa ujumla utaishia kuonekanaje?
And then we're going to ask the other question.
Kisha tunaenda kujiuliza swali lingine.
If we paint the world with the biblical picture, if Scripture is to be believed, and these are our colors, these are our hues and shades, and we begin to paint here, what kind of a picture emerges here?
Kama tukiupaka ulimwengu kwa picha ya Biblia, kama maandiko yanavyoaminiwa, na hizi ndizo rangi ambazo tunazitumia na vivuli, na tunaanza kupaka, ni picha gani itakayotokea? Na inaniambia nini kuhusu mimi mwenyewe, kuhusu mahusiano yangu, kuhusu jamii yangu na ulimwengu kwa ujumla?
What does it tell me about myself, about my relationships, about larger society and the world beyond? And what Carson is saying here, and the thing that the protesters at Emory were really sort of driving at, he is saying, if you accept evolution, it's as if, it's not as if the train just stops there.
Na kile ambacho Ben Carson anasema hapa ndicho ambacho watumishi wa chuo cha Emory walikipinga. Anasema kwamba ukikubaliana na uibukaji, sio kwamba mambo yako yanaishia hapo, hapana.
No, it entails something else.
Hilo linahusisha kitu fulani.
And in Carson's case, he's saying it entails a breach of ethics.
Na kwa kesi ya Ben Carson anasema linahusisha uvunjifu wa maadili.
It entails a sort of
Linahusisha kukosekana kwa kiwango kinachoelezea mwenendo mwema na mwenendo mbaya.
a nebulosity with regards to right behavior and wrong behavior and moral codes, and you can just do whatever you want.
Na unaweza kufanya chochote upendacho, kama asemavyo ya kwamba unajua fahamu zako katika matamanio yako mwenyewe.
As he says, you determine your own conscience based on your own desires.
Matamanio yako mwenyewe.
Your own, what's that word, everyone?
Turudi kwenye wazo hili.
Desires. We're going to come back to that concept.
Kwa hiyo nataka kuchukua wazo hili ambalo mtu anaweza kutambua lipi jema na lipi baya kwa
So I want you to take that idea that you determine what's right and wrong based on your
Na jambo lisilofahamika kwa wengi ni kwamba alienda kusoma katika chuo cha Cambridge ili awe mchungaji wa Kianglikana.
unknown to many people, he actually went to Cambridge to study for the Anglican priesthood. He was a Christian early on in his experience.
Alikuwa Mkristo katika uzoefu wake wa kwanza na alitaka kuwa mchungaji katika kanisa la Anglikana.
He wanted to be a minister in the Church of England. And he, though, became somewhat dissatisfied with religion, and understandably so, as we're going to see in our next presentation, because the religion that, frankly, was
Baadaye hakuridhishwa na dini, na hilo tutaliona katika somo lijalo. Kwa sababu dini ambayo alikuwa akiitumikia kwa wakati huo haikuwa ya kuridhisha.
on tap or was being served to him was not appealing.
Haukuwa Ukristo wa kibiblia.
It wasn't biblical Christianity.
Naweza kusema kwamba aliona Ukristo wa mabavu, tofauti na ambavyo ulipaswa kuwa.
It was ostensibly biblical Christianity, but in fact it wasn't. And so at the age of 22, in 1831, he was given the opportunity to take time off from his studies at Cambridge and go on a naturalist voyage.
Kwa hiyo akiwa na miaka 22 mwaka 1831 alipata fursa ya kupumzika kidogo kutoka hapo chuoni na kwenda katika ziara ya kuangalia asili.
And he was a bit of a, you wouldn't call him an amateur naturalist, but he certainly was not yet a professional scientist, being just 22 years young.
Na kwa wakati huo hakuwa mwanasayansi bado, kwa hiyo ilikuwa kama ziara ya mafunzo akiwa na miaka 22.
And so he sailed on a ship called the HMS Beagle that left and took a fairly straightforward journey, I think down to Africa first, and then across the Atlantic over to
Kwa hiyo alisafiri kwa meli iitwayo HMS Beagle na kuelekea katika safari yake ambayo nafikiri alianzia Afrika kisha akakatiza Atlantic mpaka Marekani ya Kusini kupitia nchi ya Marekani ya Kusini na hatimaye alifika katika eneo husika huko katika visiwa vya Galapagos.
South America, around the southern tip of South America, and eventually arrived at sort of the seminal location, and that is the Galapagos Islands. And particularly in the Galapagos Islands, Darwin began to make a series of observations.
Na huko alianza kufanya uchunguzi mwingi. Na uchunguzi wa kuvutia zaidi, hili tutaliona katika somo linalokuja.
And his observations, very interestingly, this will become very critical for us in our next presentation. His observations were sort of built around trying to understand the diversity of animal life that we see.
Uchunguzi wake ulijengwa katika kujaribu kuelewa utofauti wa maisha ya wanyama ambao tunawaona leo.
And eventually, as he began to sort of systematize his observations in 1859, many years later, he published a book that is probably the single most influential science book of modern times, called On the Origin of Species.
Na hatimaye kadri alivyozidi kupangilia uchunguzi wake mwaka 1859, miaka mingi baadaye, alichapisha kitabu chake ambacho ni kitabu chenye ushawishi mkubwa katika sayansi kwa nyakati za sasa kiitwacho Asili ya Viumbe.
And basically, the concept of evolution, Darwinian evolution, it rests on basically two fundamental ideas.
Na kimsingi hoja ya uibukaji ya Darwin iko katika mawazo makuu mawili. Namba moja, chanzo kimoja cha viumbe.
Number one is common ancestry. That is to say that everything descended from a single common ancestor.
Hii ni kusema kwamba kila kitu kilichotokea kina asili moja, asili ya mzazi mmoja.
You've probably seen in your biology textbooks, either in high school or college, the sort of tree of life, as it's called.
Huenda mmeliona hili katika vitabu vyenu vya biolojia au katika elimu ya juu huko vyuoni, mti wa uhai kama unavyoitwa.
And you have your early organisms that are very simple, unicellular and then finally multicellular and then increasingly complex as the branches of the tree eventually extend out.
Na mnajua anavyosema ya kwamba viumbe wa awali walikuwa na mfumo rahisi, mfumo wa seli moja, kisha wakawa na mfumo wa seli nyingi na zikazidi kuongezeka katika utata kadri matawi ya mti huo yalivyopanuka.
And so you and I here are at the sort of apex of the tree, as it were.
Kwa hiyo mimi na ninyi hapa ni familia ya wazazi wa kwanza sokwe, na mfumo huo wa sasa ni mgumu zaidi.
We're very complex. But whether you're talking about a cow or a human or a whale or whatever, all of us ultimately trace our ancestry back to a common unicellular biological ancestor.
Lakini ukiongelea kuhusu ng'ombe, mwanadamu, nyangumi au vyovyote, sisi sote tunapata chanzo chetu katika asili moja ya seli moja.
Okay, that's the first major principle of Darwinism.
Vema, hivyo ndivyo kanuni yake ya kwanza ilivyokuwa kuhusu uibukaji.
The second principle is, how is that common ancestor, that very simple unicellular organism, how does it become increasingly complex?
Kanuni ya pili ni hii: hao wazazi wa kwanza ambao ni seli za mfumo rahisi waliwezaje kuongezeka na kuwa mfumo tata zaidi?
And Darwin basically had the idea that nature could select by virtue of even the slightest variation between this biological form and this biological form.
Na hapa Darwin alikuwa na wazo kwamba asili ndiyo iliyochagua kwa kutegemea na tabia na utofauti kati ya muundo mmoja wa biolojia na mwingine.
Nature could, depending on the circumstance, whether it was a wet season or a dry season or whatever, any little difference that this, say, this population or this population had would give them perhaps a survival advantage in changing and varying circumstances.
Asili ingetegemea na hali, kama ni wakati wa masika au kiangazi au vyovyote, utofauti wowote mdogo tu ambao ungekuwepo kati ya makundi haya ungetoa faida za kuwezesha kuishi katika mazingira tofauti. Na kwa muda mrefu kabisa, hatua kwa hatua, mabadiliko hayo yangeanza kuleta viumbe ambavyo vingefanikiwa kuishi na kuenea katika aina zao.
And over time, cumulatively, those mild changes would begin to produce populations that were increasingly successful at surviving and at propagating their own species.
Na hayo ndiyo mawazo makubwa kabisa mawili ya Charles Darwin.
And basically, on these two central tenets, Darwin created a mechanism that allowed people to believe basically that we were all descended from a common ancestor.
Darwin alitengeneza utaratibu ambao uliwaruhusu watu waamini kwamba wote walikuwa wametoka katika asili moja, mzazi mmoja.
Common ancestry, and the second one is what we would call survival of the fittest, or natural selection.
Na ya pili ni ile ambayo tungeita kuwa mwenye nguvu ndiye anayeishi,
Now, a sort of interesting thing about this is that early on, as I've already mentioned here in Darwin's experience, he was studying for the priesthood, and he had a very
au uchaguzi wa asili. Sasa jambo la kushangaza kuhusu hili ni huu uzoefu wa Darwin ambao nimekwisha kuutaja. Alikuwa akisoma ili awe mchungaji, na alikuwa ana msimamo sana na maandiko, msimamo mkubwa sana.
strong commitment to Scripture, a very strong commitment to Scripture. In fact, he wrote to a friend of his when he had left to go on his journey.
Na alimwandikia rafiki yake alipokuwa ameondoka katika safari yake, alimwandikia rafiki yake aliyekuwa amebaki hapo chuoni akiendelea na masomo yake ya kichungaji.
He wrote to a friend of his who had remained at Cambridge to continue his studies for the priesthood, and he wrote, "I dare hardly look forward to the future, for I do not know what will become of me."
Aliandika hivi: napata ugumu sana nikitazama wakati ujao, kwa sababu sijui yatakayonipata, sijui kesho yangu imebeba nini.
I don't know what my future holds. I'm sailing around the world. I'm an amateur naturalist.
Bado nazunguka duniani naendelea na utafiti wa asili, sijui kesho yangu ina nini.
I don't know what the future holds. Little did he know he would go on to become, arguably the single most significant figure in modern science.
Hakujua kama angekuja kuwa mtu maarufu katika ulimwengu wa sayansi.
But here he's writing to his friend who's still studying for the ministry back at Cambridge, and he says, "Your situation is above envy.
Lakini hapa anamwandikia rafiki yake ambaye bado anasomea uchungaji. Anamwambia, hali yako naionea wivu.
I do not venture to even frame such happy visions.
Siwezi hata kufikiria kiasi ambacho una furaha.
Man, your life is so good.
Maisha yako ni mazuri sana.
I can't even imagine my life being as good as yours.
Sipati picha kama maisha yangu yangekuwa kama ya kwako, kuwa mtu ninayefaa katika huduma.
To a person fit to take the office, the life of a clergyman is a type of all that is, what does that
Maisha ya kichungaji ni maisha ambayo, anasema nini hapo? Ni
Respectable and happy. And so what we see here, and by all accounts, by the way, Charles Darwin was a fine gentleman and a pleasant person to be around.
Kwa hiyo tunachoona hapa na kupitia yote haya, tunaweza kuona kwamba Charles Darwin alikuwa mtu mzuri. Alikuwa mtu ambaye alipenda mema.
But what we definitely see in his life, and we'll talk more about this in our next presentation, is a sort of drifting from his earlier moorings in Christianity.
Lakini tunachokiona katika maisha yake, tutaongea zaidi kuhusu hili katika somo lijalo, ni hatua zake za awali za kuhama kutoka katika Ukristo.
He had a belief in God, he had a belief in Scripture, he had a respect for the priesthood, but he began to observe things in the natural world.
Awali alikuwa na imani katika Mungu, aliyeamini maandiko, aliyeheshimu huduma ya uchungaji. Lakini alianza kuchunguza mambo katika ulimwengu wa asili, na jambo kubwa alilolichunguza ni lile aliloliita kwamba ni mateso yaliyozidi kipimo.
And frankly, the main thing that he observed was what he considered to be an excess of suffering. That's our next presentation, is on suffering. He said there's just so much suffering.
Hilo ni somo ambalo tutaliangalia kesho, somo ambalo limejengwa juu ya mateso.
And over time, as he ruminated on the biological world and the various excess of suffering that he saw, and the various instances of suffering, he began to slowly, it didn't happen like overnight.
Alisema kwamba kuna mateso mengi, na baada ya muda mrefu alivyozidi kuchunguza ulimwengu wa biolojia na vipengele mbalimbali vya mateso alivyoviona, alianza pole pole. Haikutokea ghafla, hapana, hapana. Ulikuwa mchakato mrefu ambao ulichukua huenda nusu ya muongo au zaidi, ambapo baadaye aliacha kabisa imani yake katika Mungu na Ukristo kwa ujumla.
No, no, no. It was a long process, taking probably half a decade or more, whereby he eventually left behind his earlier moorings in belief in God and in Christianity in particular.
Warfield mwaka 1888 aliandika kidogo juu ya uzoefu wa Darwin, na maandiko yake ni haya.
So B. Warfield in 1888 wrote a bit of an analysis of Darwin's experience, and he writes this.
Hivyo baada ya fundisho la uibukaji kuuteka moyo wake, alipoanza kugundua hilo, polepole lilishusha imani yake mpaka alipoutupilia mbali Ukristo kama maruweruwe yasiyo na ushahidi.
Thus, the doctrine of evolution, once heartily adopted by him, once he really grasped it, gradually undermined his faith until he cast off the whole of Christianity as an unproved delusion.
Mchakato huu haukuwa wa ghafla wala hakuutegemea.
The process was neither rapid nor unopposed. In other words, it's not something he wanted to happen.
Kwa maneno mengine, ni kitu ambacho hakutaka kitokee.
He was still trying desperately at some level to cling to his faith, but he just felt as though he could not.
Alikuwa akiendelea kwa taabu kujaribu kuishikilia imani yake, lakini alijisikia kuwa hawezi tena. Anaongea kuhusu hali ya Darwin ya kutokuwa na uhiari wa kuiacha imani yake na hatua ya polepole ambayo ilimfanya akose imani, tukio ambalo lilitokea mwishoni.
He speaks of his unwillingness to give up his belief and of the slow rate at which unbelief crept over him, although it became at last. Now, I kind of want to remind us here of our two palettes.
Sasa nataka kuwakumbusha kuhusu michoro miwili hapa, kwamba tuna wino wa Biblia na tunaenda kuchora picha, na hapa tuna wino wa Darwin na tunaenda kuchora picha.
Over here we have the biblical palette. We're going to be painting a picture. And over here we have the Darwinian palette, and we're going to be painting a picture. Darwin, when he first began to make his initial observations in Galapagos and beyond, did not fully understand the ramifications of his own theory.
Darwin alipofanya uchunguzi wake wa kwanza huko visiwani hakuelewa kwa ukamilifu matokeo ya nadharia yake mwenyewe.
He was just a young naturalist that was making various and sundry observations, and he began to put forward, at first tentatively, his idea of common ancestry and natural selection.
Alikuwa kijana mdogo tu aliyekuwa anafanya utafiti na alianza kuliendeleza wazo lake la asili moja na uchaguzi wa asili. Hakujua matokeo ambayo Ben Carson hapa alikuwa anayasema kwamba kama uibukaji ni kweli, basi sio tu kituo cha garimoshi kinachoishia mahali fulani.
Little did he know the trickle-down effect. What Ben Carson was saying is actually quite right.
Hapana, hapana, hapana.
That if this is true, it's not as though the train station just stops there.
Kama ni kweli, basi hilo linahusisha mambo kuhusu asili ya mwanadamu, kuhusu asili ya biolojia na pia kuhusu asili ya Mungu.
No, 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 no. If this is true, it entails things about the nature of human beings, about the nature of reality, about the nature of biology, about the nature of God.
Ni kama hivi, miaka michache iliyopita nilienda kuvua na mwanangu na tulipanda mtumbwi.
It's a little bit like this.
Ni kisa cha kuvutia sana, nitakisimulia kwa ufupi tu.
Several years ago, I went fishing with my son, and we were on a boat. And it's quite an interesting little story, and I'll tell a very quick version of it.
Tulipanda mtumbwi na tukawa tunavua kutokea upande wa nyuma ya mtumbwi, lakini upande wa mbele tuliweka nanga kubwa na kamba iliyofungwa kwenye nanga ilikuwa inazungushiwa kwenye mtumbwi.
We were on one of those pontoon boats, and we were fishing off the front. We were fishing off the back of the boat, but at the front of the boat there was a great big anchor, and the anchor rope was all sort of twirled around the deck.
Haukuwa mtumbwi wetu, tulikuwa tumeuazima kutoka kambini.
It wasn't our boat. We were borrowing it from the local camp.
Kwa hiyo tukawa tunauendesha kupita sehemu tofauti tofauti na kusimamisha, kisha tunashusha nanga, kisha tunajaribu kukamata samaki, kisha tunahama tena kwenda eneo lingine.
And we were driving the boat around to different places and sort of parking the boat, and then we'd put the anchor in, and we'd, try to catch some fish there, and then we'd go to the next place, pull the anchor up rather, go to the next place, put the anchor down.
Sasa mwanangu alikuwa akiyaona matendo hayo, alikuwa na miaka kama 5 au 6 tu.
Well, my son was sort of seeing this.
Alikuwa akichunguza ambacho baba alikuwa anafanya.
He was a young man, probably 5 or 6, my oldest, and he's observing what Dad is doing.
Kwa hiyo tulienda eneo lingine, na bila mimi kumwambia afanye chochote wala bila yeye kuniuliza kitu chochote, alienda na kunyenyua nanga.
So we get to one particular place, and without having asked or without me having asked him to do it,
Mnajua hapo ana miaka kama 5 au 6 tu, akaitupa majini. Sasa tatizo ni kwamba alifanya hivyo bila kufikiri mengine na kuhakikisha kama kamba ya nanga imefungwa vizuri kwenye nanga na kwamba mtumbwi pia ulikuwa salama.
he went and he grabbed the anchor with all of his, 5 or 6-year-old might, and he threw it in. Well, the problem was that he wasn't thinking to be sure that the anchor rope was clear, that there was nothing tangled up in the anchor rope.
Na katika tukio hili nilikuwa nimefunga fimbo yangu ya kuvulia samaki, na pamoja na yeye mwenyewe alikuwa ndani ya kamba ile, na pamoja na chakula chetu pia, pamoja pia na majaketi yetu, vyote vilikuwa humo ndani.
Well, in this particular case, I had set, my fishing rod was on the anchor rope, and he himself was standing, sort of halfway tangled in the anchor rope, and our lunch was there, and I think there was like a jacket or something, which, normally you'd pick those things up, you set them off, and you put the anchor in.
Kwa hiyo kamba ile ilikuwa imezingira vitu vyote hivyo, lakini yeye hakufikiri hayo. Akaichukua ile nanga na kuitupa ndani ya maji, na nanga ilipoanza kuzama, ikazama sana kwenye kina kikubwa kuliko vina vya awali, karibu futi 30 au zaidi ya hapo.
But he wasn't thinking. So he takes the anchor and he throws it in, and as the anchor begins to go, it was deeper than the other places we'd been. It was 30 feet deep.
Kwa hiyo kadri nanga ilivyozidi kuzama, fimbo ya kuvulia samaki ikaanza kukaza kwa sababu ilikuwa imefungwa katika kamba hiyo ya nanga.
This was beyond that. So as the anchor begins to go down, whoop, all of a sudden, the fishing rod is like, shooting off, right?
Ndipo nikashtuka, vipi tena? Kwa sababu niliona fimbo inataka kuniponyoka.
Because the anchor rope was around it. And then I'm like, whoa, because I hear the splash.
Niko nyuma ya mtumbwi, nasikia kitu kama kimedondoka.
I'm at the back of the boat, and I hear the splash.
Nikafikiri labda mwanangu anazama au labda nanga inadondoka.
I'm thinking, what? I think my son's fallen in, but I see he's throwing the anchor rope in. Well, all I can see
Vema, nilichoona ni
pulled down.
Kisa hiki kinafanana na hali ambayo Darwin alikuwa nayo.
This is very similar to the situation with Darwinism.
Unapoichukua nanga na kuirusha majini, sio kama gari moshi inayosimama tu bila kuhusisha kingine.
If you take and throw the anchor in, it's not as though the train just stops here and then it doesn't entail anything.
Hapana, kuna mambo mengi ambayo yanahusishwa hapo kama kweli Darwin yuko sahihi.
No, there are huge entailments if Darwinism is true with regards to ethics and morality.
Mambo hayo yanahusiana na maadili. Hiyo ndiyo point ya Ben Carson.
That was Ben Carson's point. Ben Carson says, well, the way that I think about it, the way that I look at it, if this evolutionary theory is true, it sort of seems like you can just decide what you want based on your own desires, what you want, right?
Ben Carson anasema namna ninavyolifikiria na kuliona vema, nadharia ya uibukaji kama ni kweli inaonyesha kwamba unaweza kuamua lolote ukijikita katika matamanio yako mwenyewe, kile unachokitaka chochote.
And so think about that when you think about people say, oh, you know, I don't need God, or, you know, evolution is true or whatever.
Sasa fikiria hii. Unapowafikiria watu wanaosema kwamba mimi simuhitaji Mungu, uibukaji ndio kweli, hiyo ni kama kutupa nanga majini na kuona kwamba uko sawa.
That's like throwing the anchor over. Hey, that's fine. You're welcome to throw the anchor over. But you should be aware of just exactly what that anchor goes through, because you don't just get rid of the anchor, you get rid of anything else that's tied up and tangled up with that rope.
Lakini lazima ujue kwa uwazi kwamba kuna kile ambacho kitaondoka pamoja na nanga, kwa sababu huitupi nanga peke yake, unatupa na chochote kinachofungwa pamoja na kamba ya nanga.
Does this make sense?
Je, hii inaleta mantiki kwenu?
That's Carson's point, and it's the point we're going to make tonight.
Hiyo ndiyo ilikuwa point ya Carson, na ndiyo tunaenda kuijadili usiku wa leo.
As we begin to paint with this picture, we have colors that are available to us in the biblical picture that just are not available in the Darwinian picture.
Tunapoanza kuipaka rangi picha hii, hapa tuna rangi ambazo zinaipaka picha ya Biblia na hizi hazipatikani ndani ya picha ya Darwin.
They're not. Things like love and values and ethics and moral codes.
Hazimo. Vitu kama upendo, thamani, maadili na kanuni havimo.
So the picture that we're going to paint is going to be a very different picture.
Kwa hiyo picha tunayoenda kuichora inaenda kuwa tofauti.
We've been building on our what? What's this called here?
Tumekuwa tukijenga nini?
The table of truth.
Mnakumbuka meza ya ukweli, na tulichukua ukweli wa kwanza usio na mjadala na kuweka juu ya meza ya ukweli.
And we took that first and normative and non-negotiable truth, and we placed it on the table of truth.
Na ukweli huo ulikuwa upi?
What was that thing? What was this?
Ulikuwa ukweli.
It's the truth that, say it with me, three words, that God is love.
Ukweli wenye maneno matatu ambayo ni nini?
Very good.
Mungu ni upendo.
And every subsequent truth or every other truth that is brought to the table, whatever those truths might be, as we sort of begin to cobble them together, we compare them to this truth.
Vizuri sana. Na ukweli wowote unaokuja baadaye au ukweli mwingine wowote unaoletwa juu ya meza, vyovyote vile ulivyo, kadri tunavyoanza kuweka juu ya meza, tunaulinganisha na ukweli huu.
And if we see inconsistency between the truth that God is love and any other thing, like let's just take Darwinian evolution.
Na kama tusipoona ya kwamba unaendana na ukweli huu wa Mungu ni upendo, labda mfano tuchukulie uibukaji wa Darwin, wapo baadhi ya Wakristo ambao wanafikiri kwamba unaweza kuthibitisha wakati huo huo kwamba Mungu ni upendo na simulizi za Biblia na kwamba Mungu aliumba kupitia uibukaji, kupitia njia ya Darwin.
There are well-meaning Christian people who think you can affirm at the same time the fact that God is love and the biblical narrative and that God created through some Darwinian means, through some evolutionary means. Now, I fully disagree.
Na hilo sikubaliani nalo, kwa sababu picha inayoibuka hapo, kama uibukaji ni kweli kwamba Mungu ndiye aliyeumba kupitia mamilioni ya miaka, ambapo mamia ya mamilioni ya vizazi yalipotea, hii inamaanisha pia kwamba kifo kilitangulia dhambi.
Because the picture that emerges, if evolution is true, is one in which God is creating through a means in which hundreds of thousands, no, millions of generations of sentient beings are essentially wasted. Furthermore, it means that death actually precedes sin.
Sasa Mungu wa namna gani huyo ambaye aliumba katika njia ya hasara na uharibifu namna hiyo?
And what kind of a God creates that way in such a wasteful and prodigal way?
Hii haileti maana yoyote ile.
It just doesn't make sense. So if somebody says to me, oh, no, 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 you can affirm, you know, as many in the evangelical and the Catholic world do, oh, no, you can keep the Bible and you can keep evolution.
Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba hapana, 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 unaweza kuthibitisha, unajua ndivyo hata Wapentekoste wengi na Wakatoliki wafanyavyo.
So they want to bring that truth to the table.
Hapana, unaweza kuishika Biblia na uibukaji pia. Kwa hiyo wanataka kuuleta huo ukweli kwenye meza.
But here I'm faced with a dilemma because I cannot square this basic idea with the truth that God is love.
Lakini hapa nakabiliwa na mtanziko kwa sababu siwezi kupata mwafaka wa wazo la ukweli kuwa Mungu ni upendo.
I don't think they can either. It creates
Sifikiri pia kwamba wanaweza kuhusianisha.
a situation of absolute cognitive dissonance and what's the word I'm looking for here?
Wazo hilo linaleta hali isiyo na mwafaka na kusababisha hali isiyo ya kimaadili ambapo unaweza kuchagua kati ya hili au lile, na kwangu mimi huo ni uchaguzi rahisi.
An antithetical situation where you have to choose between this or this. And for me, that's an easy choice. This truth, the central truth about who and what God is, that God is love, never comes off the table.
Ukweli huu, ukweli mkuu kuhusu Mungu alivyo na anavyofanya kazi, ukweli kwamba Mungu ni upendo, kamwe hauwezi kutoka mezani.
It what, everyone? It never comes off the table. You need to say that with a little more enthusiasm than that.
Nimesemaje kila mmoja?
The central truth that God is love, say it with me, never comes off the table.
Hauwezi kamwe kutoka mezani. Mnapaswa kuliweka hilo akilini. Ukweli huu kiini, ukweli wa Mungu ni upendo.
And if we see an inconsistency or an incongruency with any other religious teaching or any other kind of teaching, if we can't keep that on the table and that whatever the other thing is always comes off.
Tuseme pamoja, kamwe hauwezi kutoka mezani. Na tukiona hali yoyote ya kupishana na kutofautiana na fundisho lolote la kidini au fundisho lingine lolote, hatuwezi kuliweka lolote kwenye meza, tunaliondoa.
Well, sort of back to the two palettes here.
Sasa tukizingatia hizi rangi mbili hapa, hii rangi ya Biblia na hii rangi ya Darwin, tunachoenda kuona ni kitu cha kuvutia sana.
Darwinian palette, excuse me, the biblical palette and the Darwinian palette. What we're going to see here is a very interesting thing. We're going to quote several sort of Darwinians, people, that is people who scientists who believe in evolution.
Tunaenda kuwanukuu watu wanaoiamini nadharia ya Darwin, wanasayansi ambao wanaamini katika uibukaji.
We're going to sort of see the picture that emerges. What does this painting look like?
Tutaenda kuona picha inavyotokea. Mchoro huo unaonekanaje?
Cornelius Hunter, in his very interesting little book, Darwin's God, writes, evolution is more than just a what kind of theory?
Cornelius Hunter ndani ya kitabu chake cha kuvutia sana cha Mungu wa Darwin anaandika, uibukaji ni zaidi ya nadharia gani?
Scientific. It's more than a scientific theory. Well, what way?
Ya kisayansi. Ni zaidi ya nadharia ya kisayansi.
Well, in this way.
Kwa njia ipi?
If only because of its tremendous influence in areas outside of science.
Kwa njia hii. Kama ni kwa sababu ya mvuto wake mkubwa katika maeneo nje ya sayansi.
Okay? It is probably the most influential idea ever generated by science.
Sawa, ni wazo lenye mvuto mkubwa zaidi kuwahi kuanzishwa na sayansi.
Now, that's arguable. But the point he's making is a good one.
Sasa hilo linaleta mjadala, lakini pointi anayoiweka hapa ni nzuri.
You could probably say Newtonian physics would be at least, or even Einsteinian special and general relativity would be at least as significant.
Ungeweza kusema labda wazo la Newton la fizikia au la Einstein kwamba ni kubwa, lakini pointi yake ni kubwa zaidi.
But his point is a great one, and that is that in the grand scheme of
Na kati ya nadharia kubwa ambazo zimetokea Anthropolojia ya uibukaji, kosmolojia pia, kama unaweza kuamini, lakini pia kuna teolojia ya uibukaji.
Evolutionary cosmology, if you can believe it. There's evolutionary theology, and to me that's just a complete oxymoron, but that's beside the point.
Na hili linaniletea utatanishi mkubwa zaidi, na wazo hili ni kwamba linaanza kuweka makazi, linaanza kukaa ndani ya kila kitu.
The idea here is that it begins to put its tentacles, this idea begins to put its tentacles into everything.
Na mnaweza kuuliza ya kwamba ni wazo gani hili?
And you say, what's the idea?
Vema, wazo kubwa hapa ni wazo la kujitumainia, wazo la kujihifadhi, au kuiweka vizuri zaidi ni ubinafsi.
Well, the fundamental idea is the idea of self-centeredness, self-preservation, or, to put it very succinctly, selfishness, right?
Kujitumainia ni rangi ya msingi ambayo tunaenda kuipaka katika ubao wa Darwin.
Self-centeredness is the primary color that you're going to be painting in the Darwinian palette. Self-centeredness, really. What I want to try and do tonight is we paint these two pictures.
Kujitumainia. Ninachojaribu kufanya usiku wa leo, tunapaka picha mbili hapa na mwishowe tunaenda kuuliza ni ipi kati ya hizo mbili inayokubaliana na wewe katika kiwango cha hisia na utambuzi.
At the end, we're going to ask which one of these agrees with you at your most emotional, at your gut level. What does your gut tell you? That the palette is constructed primarily of selfishness, self-preservation, and self-centeredness.
Kiwango chako cha utambuzi kinakuambia nini? Kwamba ubao huo umeundwa na msingi wa ubinafsi,
Is that what the world is about?
kujihifadhi na kujitumaini. Je, hivyo ndivyo ulimwengu ulivyo, au ulimwengu uko namna tofauti iliyo bora zaidi, nzuri na yenye maadili mazuri zaidi?
Or is the world about something more magnanimous, more beautiful, and more moral than that? Is it about love and other-centeredness and this great truth that God is love and greater love has no man than this, that a man would lay down his life for his friends?
Haihusu kujipenda na kujitumainia. Na ukweli huu kwamba Mungu ni upendo na hakuna mwenye upendo mkubwa kuliko huwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
The point that Hunter is making here is a fantastic one. He's basically saying the reason that evolution is so widely influential is that it went outside of the original areas of science and biology and has crept even into morals and ethics.
Pointi ambayo Hunter anaielezea ni ya ajabu. Anachosema ni kwamba sababu ambayo imeifanya nadharia ya uibukaji kuwa na ushawishi mkubwa ni kwa sababu inaenda ng'ambo ya maeneo ya sababu za biolojia hata katika uwanda wa nje wa maadili.
Now, nowhere is this clearer than in this particular statement by Dr. William Provine, who is a, I think he might be, maybe he's an ornithologist.
Sasa hakuna mahali ilipo wazi kama katika kauli hii ya Daktari William Provine ambaye nafikiri ni mtaalamu wa elimu ya ndege.
I think we'll get the second slide. But anyway, he was Cornell University, and he writes this.
Tutaliona hili katika somo lijalo.
He said this in the Darwin Day Lecture, I think, 1988.
Yuko katika chuo kikuu cha Cornell na anaandika hivi.
He said, naturalistic evolution, which is just another way of saying atheistic evolution without God, naturalistic evolution has clear consequences that Charles Darwin understood perfectly.
Anasema hili katika wasilisho la siku ya Darwin, nafikiri ilikuwa ni mwaka 1988. Alisema uibukaji wa asili, ambao ni njia nyingine ya kusema uibukaji usiomhusisha Mungu. Uibukaji wa asili una matokeo dhahiri ambayo Charles Darwin aliyaelewa vema.
Number one, no gods worth having exist.
Namba 1, hakuna Mungu anayestahili kuwepo.
By the way, I agree with that.
Hilo nakubaliana nalo.
If Darwinian evolution is true, I would not be interested in any god that would participate in a process like that.
Kama uibukaji wa Darwin ni kweli, sitakuwa na haja na Mungu yeyote aliyehusika katika mchakato huo.
I disagree that it is true, but if it was true, I'm not interested.
Sikubaliani kwamba ni kweli, lakini kama ingekuwa kweli nisingemhitaji.
Don't sign me up for any kind of a god that would do that sort of a process.
Msinihusishe na Mungu yeyote asiyehusika na huo mchakato.
That's my perspective.
Huo ndio mtazamo wangu.
He goes on to say no life after death exists.
Anaendelea kusema hakuna maisha baada ya kifo.
Number three, no ultimate foundation for ethics exists.
Namba 3, hakuna kilele cha msingi wa maadili.
Now, what does that sound like?
Sasa hilo linamaanisha nini?
What does that, have we heard any other quotation tonight?
Je, tumekwisha kusikia nukuu nyingine yoyote usiku wa leo na tukamsikia mtu yeyote akisema wazo hilo?
Have we heard anybody else say that basic idea? That was Ben Carson's point.
Ndiyo, hiyo ni pointi ya Ben Carson.
And isn't it funny that Emory University was like, no, we can't have this guy come because he's saying that if you affirm evolution, you deny a foundation for ethics.
Na haishangazi kwamba chuo kikuu cha Emory kilikataa asiende kwa hutubia, kwa sababu anasema kwamba kama ukikubaliana na nadharia ya uibukaji basi unakana msingi wa maadili.
But here, William Provine, who is himself a Darwinian evolutionist, is saying the very thing that Ben Carson was raked over the coals at Emory for saying.
Lakini hapa pia William Provine ambaye ni mfuasi wa Darwin anasema kitu kile kile ambacho Ben Carson alikiweka wazi katika chuo cha Emory. Kwa maneno mengine, zaidi ya kuwa sahihi kisiasa, Carson alikuwa anasema kilichokuwa cha kweli ambacho kilikuwa wazi kwao.
In other words, rather than just being politically correct, Carson was saying what was true. And so too is Provine.
Na hili ndilo ambalo ninapenda kuhusu wafuasi hao wa Darwin, ni wa kweli.
And it's one of the things I appreciate about honest evolutionists like this. They're not sort of trying to soft pedal what they believe and sort of keep a little bit of Christianity in it.
Hawajifichi na kujaribu kuunganisha na kiasi kidogo cha Ukristo ndani yake.
And, you know, no, let's just be honest.
Hapana. Lazima tuwe wa kweli.
If that's the way the universe looks, I want to know, right?
Kama hivyo ndivyo ulimwengu ulivyo, nataka kujua.
So don't soft pedal it to me. Don't make me feel good so I can go to bed at night.
Usinifichefiche na kutaka kunifanya nijisikie vizuri, nilale vizuri usiku.
No, I want to know what the truth is.
Hapana, nataka kujua ukweli ni upi.
You with me on that?
Tuko pamoja?
And so I appreciate Provine for saying that.
Kwa hiyo namkubali Provine kwa kusema kama ilivyo.
Number four, no ultimate meaning in life exists.
Namba 4, hakuna maana ya maisha yaliyopo.
And he says human free will is non-existent.
Na anasema mwanadamu hana uhuru wa maamuzi.
So I want you to hear what Provine is saying.
Kwa hiyo nataka msikie ambacho Provine anasema.
He's saying if evolution is true, it entails these kinds of things.
Anasema kwamba uibukaji ni kweli, unahusisha vitu hivi.
There's no God, there's no life after death, there's no ground for ethics, there's no human free will, etc.
Hakuna Mungu, hakuna maisha baada ya kifo, hakuna nafasi ya maadili, mwanadamu hana uhuru wa maamuzi na kadhalika.
Now, it gets even interesting.
Sasa hii inazidi kuvutia zaidi.
This is the statement from Ben Carson, which you picked up on that immediately.
Hii ni kauli ya Ben Carson ambayo wote tumekwisha kuisikia kwamba ukikubali uibukaji unaondoa maadili.
You know, ultimately, if you accept evolutionary theory, you dismiss ethics. That was Carson's basic point.
Hiyo ndiyo point ya Carson.
Now, it gets even more interesting, more terrible, I should say.
Sasa inazidi kuvutia zaidi. Inazidi kuwa ya hatari sana, ningeweza kusema hivyo.
Not only, okay, let me just sort of back up here a little bit.
Sasa hebu nijaribu kuwarudisha hapa tena. Charles Darwin alianzisha wazo la uibukaji wa aina za viumbe, wazo kwamba uibukaji ulikuwa unachagua viumbe kwa ngazi fulani.
Charles Darwin basically put forward the idea of a species-level evolution, the idea that evolution was selecting at the species level. But years later, I think 1972, Richard Dawkins wrote a book.
Lakini miaka ya baadaye, nadhani ni mwaka 1972, Richard Dawkins aliandika kitabu. Richard Dawkins ni mkana Mungu maarufu leo, lakini mwaka 1972 aliandika kitabu cha kuvutia sana kiitwacho Kinasaba chenye Ubinafsi.
Richard Dawkins, of course, a well-known atheist at the time. In 1972, he wrote a book, very interesting book, called The Selfish Gene. We're going to get to that in just a second. And basically, his idea was that evolution is actually acting not primarily at the level of the species, but it's acting even at the genetic level.
Tutaliona hilo baadaye. Na kimsingi wazo lake lilikuwa kwamba uibukaji sio tu kwamba uko kwenye ngazi za chini za aina za viumbe, bali mpaka katika ngazi za juu za vinasaba.
Okay, now let me sort of unpack that. This is a quotation
Waweze kuendeleza DNA.
It's a self-sustaining process. It is every living object's sole reason for living.
Na kuendeleza DNA ni mchakato wa kujiwezesha wenyewe.
Now, this is where things get really interesting.
Hii ndiyo sababu ya kila kiumbe kuishi.
Basically, you are just a machine that's being utilized, as it were, by DNA to propagate itself.
Sasa hapa ndipo mambo yanapozidi kuvutia zaidi. Kimsingi wewe ni mashine tu inayotumiwa ili kuendeleza DNA zijizalishe zenyewe.
So what Dawkins did is he took Darwin a step further.
Kwa hiyo alichokifanya Dawkins hapa ni kwenda hatua kadhaa mbele ya Darwin.
Darwin said evolution is happening at the species level. Dawkins said more than 100 years later, no, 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 it's happening at the genetic level.
Darwin alisema uibukaji unatokea katika hatua za chini za viumbe.
And he says it's really all about a gene-centric view of evolution.
Dawkins anasema hapana, hapana. Hii inaenda mbali zaidi katika vinasaba vya ngazi za juu za viumbe.
Now, hang on here. This is why this is so significant. You might be sitting thinking, oh, am I in science class again?
Na anasema huu ni mtazamo wa kiini cha uibukaji.
Well, okay, we have to understand the point.
Sasa hii ndiyo sababu ni jambo muhimu hapa.
What Dawkins is saying is actually very fascinating.
Mnaweza kusema mbona tuko katika darasa la sayansi tena?
He is saying that reality at its most basic, fundamental, rudimentary level is selfish.
Tunatakiwa kuelewa hoja hii. Dawkins anachosema hapa kinashangaza sana. Anasema kwamba kiuhalisia katika msingi wake kabisa, kiasili msingi huo ni ubinafsi.
It's all about my DNA wanting to propagate itself, and even me as a human being is really beside me.
Ni DNA zangu zinazoendeleza maisha, na kwamba hata mimi mwanadamu ni mashine tu ambayo inatumika kuzalisha na kuendeleza DNA.
I'm just a machine, as it were, that's being utilized to propagate DNA, and your DNA, now of course we can't actually say that it's selfish because that implies a moral concept, but the idea here is that basically the universe at its most core, that biological life at its core, is not about other-centeredness and love and grace and forgiveness and all blah, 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 all of that virtuous ethical stuff.
Na sasa hapa hatuwezi kusema kwamba ni ubinafsi tu, hili linaashiria wazo la maadili. Lakini wazo hili linasema kwamba ulimwengu katika kiini chake kabisa, maisha ya kibiolojia katika kiini chake, sio katika kiini chochote cha upendo, neema na msamaha na kadhalika na kadhalika.
No, it's about me.
Vitu vyote hivyo vya maadili, hapana, hapo havipo.
And it's about my DNA, and it's about my descendants, and it's about my survival, and anybody who threatens that, right, is going to have to wrestle with me.
Hiyo ni juu yangu mwenyewe, ni juu ya DNA yangu na juu ya uzao wangu mwenyewe, juu ya kuweza kuamua na kuishi vyovyote ninavyopenda. Na mtu yeyote anayetishia hilo anataka tupambane. Na sasa kitabu hiki ni kitabu ambacho alikiandika mwaka 1972 na kilileta wazo kubwa la kimapinduzi.
Now, as if this is not, this is the book, The Selfish Gene, 1972, I think, wrote it.
Ni kitabu cha kimapinduzi.
And it was really a revolutionary concept and a revolutionary book. Michael Ruse, a professor of biology at Florida State University, writes, ethics, there it is again, right behavior.
Michael Russo, profesa wa biolojia katika chuo kikuu cha Florida, aliandika kwamba maadili hapa tena ni tabia njema.
That's what we're asking. We're going to paint the picture here with the Darwinian palette.
Na hiki ndicho tunachouliza. Tunaenda kupaka picha hapa kwenye ubao wa Darwin, na upande huu tunaenda kupaka picha kwenye ubao wa Biblia.
And over here, we're going to paint the picture with the biblical palette. What kind of a picture are we going to end up with here?
Je, ni picha ya namna gani ambayo tunaenda kuipata?
Ruse says ethics, that is right behavior, moral behavior, as we understand it, is an illusion.
Russo anasema maadili ni tabia nzuri, tabia njema. Kama tunavyoielewa ni maruweruwe.
Get this, fogged off on us by our genes to get us to cooperate.
Sikiliza hili, yaliyowekwa juu yetu katika aina zetu zote ili tuweze kushirikiana.
So this whole I'll be nice to you and you'll be nice to me, there's really no value, inherent value in what did Jesus say?
Kwa hiyo yote yaliyo mazuri kwenu yatakuwa mazuri kwangu. Hakuna kipimo cha maadili.
Do unto others as you would what?
Yesu alisema nini? Wafanyie wengine yale ambayo ungependa na wewe ufanyiwe.
Have them do unto you. Right? This idea that the whole of Scripture is based on, this basic idea that love is the grand and beautiful virtue, that Jesus was asked on one occasion, hey, what's the great commandment in the law?
Wazo hili ndilo msingi wa maandiko yote, kwamba upendo ndio msingi na kiwango cha maadili. Ndiyo sababu Yesu aliulizwa, ni amri ipi iliyo kuu? Yesu akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote.
And Jesus is like, oh, you shall love the Lord your God with all your heart, mind, and soul. And the second is very similar to it.
Na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
You shall, you notice, you shall love your neighbor as yourself. Okay, if Darwinian evolution is true, that's just a bunch of blah, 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 blah.
Sawa, kama Darwin yuko sawa, basi hayo maneno ya Yesu ni bla bla zisizo na maana yoyote.
There's no point to it. What Ruse is saying, what Dawkins is saying, is that this whole concept is just an illusion to be nice, to be gracious, to be kind, to be magnanimous.
Anachosema Russo ni kwamba wazo lote hili la upendo ni maruweruwe tu ya uongo yasiyo na maana yoyote. Kuwa na wema, neema, upole havina maana.
So look at the picture that's emerging here, right?
Sasa tazama picha inayoibuka hapa.
The paragons of virtue in the world, the Mother Teresa's, the Martin Luther King Jr.'s, the Mahatma Gandhis, the Jesus Christs, all of these paragons of virtue from different religious systems and different perspectives,
Hapa unaona nini? Unaona Mama Teresa, Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Yesu Kristo, wote hawa wana mitazamo ya maadili tofauti tofauti kulingana na maeneo tofauti.
right? The whole thing is an illusion
Kwa hiyo yote haya hayana maana yoyote, bali ni vifuniko tu vya DNA ili sisi ambao ni mashine tuweze kushirikiana.
by our DNA just to get us as machines to cooperate, right? It's almost like something out of a science fiction movie, right?
Ni kama filamu ya kuigiza hii.
How many science fiction movies have been built around the idea that we are really just, like being harvested by machines?
Ni filamu ngapi za kisayansi zinazotengenezwa kwa wazo kama hili ya kwamba sisi ni mashine tu, kwamba mwanadamu anatawaliwa na mashine na tumewekezwa nguvu au akili au nishati au vyovyote na bla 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 zote hizo.
Human beings are really being controlled by machines and we're being harvested for our energy or our brains or our life force or whatever, blah, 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 blah. The point is that this is the picture of reality that we're being told, except the machines are not these big, mechanical devices.
Pointi ni kwamba hiyo ndiyo picha ya uhalisia tunayoambiwa. Kwa hiyo sisi ni mashine tata kubwa zinazozalisha DNA ili kutufanya tuwe hivi tulivyo.
They're micro machines. They're DNA do you and me. Right? It's a very dire, if you're thinking about this color, if you're thinking about this picture, all of the blues, in my opinion, the blues are gone, the yellows are gone, the reds are gone, that cornucopia of color is gone.
Hatari sana. Ukifikiria kuhusu rangi hizi, ukafikiria kuhusu picha hii, bluu zote kwa mtazamo wangu, bluu zote zinaondoka, njano zote zinaondoka, nyekundu zote zinaondoka.
We're dealing now with blacks and grays, and mainly
Sasa hapa tunabakiwa na rangi nyeusi na kijivu, hasa hasa nyeusi. Lakini upande huu wote bado kuna hili wazo la upendo, bado kuna hili wazo la wema na upole na mambo mengine mengi hayo mazuri.
but over here, where we still retain the idea of love and of kindness and of goodness and of other-centeredness, and we have a whole palette here.
Na hapa tuna rangi zote, tunapiga picha nzuri ambayo imepambwa kwa rangi zote hizo nzuri ajabu.
It's like Photoshop. We can begin to paint a picture.
Picha zenye upendo, picha zenye utukufu.
Beautiful picture, glorious. This is Francis Crick, who, as we mentioned yesterday, won the Nobel Prize in 1962 for his
Huyu ni Francis Crick ambaye tulimtaja jana, aliyeshinda kwa kugundua molekuli za DNA.
You, this person that you are, you, your joys and your sorrows and your memories and ambitions, your sense of personal identity and free will.
Anasema wewe ndivyo ulivyo, wewe ndio furaha, wewe ndio huzuni, wewe ndio kumbukumbu zako, ndio matarajio yako, na ndio hisia zako za makusudi yako, na ndio utambuzi wako, na ndio akili zako na uhuru binafsi.
That gets back to what Provine said. Are no more than the behavior of a vast assembly of nerve cells and associated molecules.
Na hapa anaendana na Provine alichosema kwamba wewe hata uhuru hauna.
Well, now another thing has happened. Not only is there no ground for ethics, not only is there no ground for right behavior on this palette over here, you don't even have an identity.
Si zaidi ya mkusanyiko wa seli za neva na molekuli zake. Sasa hapa kitu kingine kinatokea.
You don't even possess a personhood.
Sio tu kwamba hakuna nafasi kwa ajili ya maadili, sio tu kwamba hakuna nafasi ya tabia njema juu ya ubao huu, hata utambulisho pia haupo.
You are just, to use Crick's words, a vast assembly of nerve cells, nerve-associated molecules. There is no you. When you look in the mirror and you have a sense of personhood, a sense of identity, a sense of who you are, you can disabuse your mind of that right now if Darwinian evolution is true.
Hauna utambulisho binafsi. Wewe kulingana na Crick ni mkusanyiko tu wa seli za neva na molekuli. Wewe haupo.
There is no you. It's an illusion being fogged off on you by a very complex organ located in your head called the brain, right?
Unapojitazama kwenye kioo na kujiona na kupata hisia ya utambulisho, hisia ya wewe ulivyo, unaweza kubatilisha mawazo yako kama Darwin yuko sahihi.
So you'll just notice that color after color after color after color is being removed from this palette, and we're being left with a very stark, I would say very dire, very despair-inducing picture of life.
Wewe haupo. Ni maluweluwe tu yaliyofunikwa juu yako yenye mfumo tata uitwao ubongo. Kwa hiyo mnagundua kwamba rangi baada ya rangi baada ya rangi inaondolewa juu ya ubao huu, na tunabakiwa na hali mbaya. Naweza kusema mbaya mno, picha ya maisha ya kukatisha tamaa sana.
Those are the colors available to us, and we should be honest with what the picture looks like. See, tonight when we ask the question, who is right, Jesus or Darwin? We're not saying, well, here's the evidence for evolution and here's the evidence for creation.
Lakini hizo ni rangi tulizonazo, na tunapaswa kukiri kwamba hiyo ndiyo picha tulionayo.
There is very good evidence for believing in the biblical creation account.
Sasa usiku wa leo tunauliza swali, nani alikuwa sahihi, Yesu au Darwin? Hatusemi kwamba hizi ni shahidi za uibukaji na hizi ni shahidi za uumbaji.
That's not what we're talking about tonight. What we're talking about tonight is let's just pretend for
Ni kweli zipo sababu nzuri sana za kuamini katika uumbaji wa Biblia, lakini usiku wa leo hatuongelei hilo.
argument's sake that this is true. What kind of a picture of reality emerges from that?
Tunaloongelea usiku wa leo ni kuchukulia kwamba hoja ni kweli kulingana na wao.
And I tell you, it's despair.
Ni picha gani inayoibuka kutoka hapo?
It is completely, totally unlivable.
Na niwaambie ni ya kutisha sana.
You, your identity, your personhood, your relationships, your love with your spouse, for your children.
Inakatisha tamaa. Ni picha isiyoweza kabisa kuishi.
It just evaporates into some self-centered, self-sustaining, self-preserving process whereby you are really not what you think you are.
Utambulisho wako, utu wako, mahusiano yako, upendo wako kwa mwenzi wako au kwa watoto wako, yote hayo yanatoweka, yanayeyuka yote.
Now, as it were, being utilized by man
Kuwa katika hisia ya kujiamini, kujiendeleza, kujihifadhi kiasi kwamba wewe sio vile unavyofikiri kwamba ndivyo ulivyo.
And at its most fundamental core, it's selfishness.
Hapana, wewe ni mashine unayetumiwa ili kuendeleza uhai.
And over here, the picture that emerges, though, is this.
Kwa kweli huu ni ujinga, na kiini chake ni ubinafsi, si ndio?
What is this, everyone here? What does it say? God's love. So over here, the most fundamental truth about the universe at its most basic, at its most fundamental, at its most rudimentary, is this other-centeredness, this giving to others, this extending to others.
Na hapa picha inayoibuka ni hii. Haya ni maneno gani? Maneno gani haya? Mungu ni upendo. Kwa hiyo kutokea hapa ukweli wa msingi kuhusu ulimwengu, ulimwengu katika msingi wake hasa, katika asili yake na chanzo chake hasa, kuna kutoa kwa ajili ya wengine.
In fact, let me just show you a text in Scripture. It's one of my favorites. This phrase is this is a phrase that Paul just cannot get away from.
Kuna kutanua mikono kwa ajili ya wengine.
And we're going to look at this tomorrow, actually.
Hebu ngoja niwaoneshe aya ndani ya maandiko matakatifu.
We're going to spend quite a lot of time on this phrase.
Ni aya ambayo ninaipenda sana.
But let's just go to Ephesians chapter 5.
Hii ni aya ambayo Mtume Paulo hawezi kuacha kuitamka.
Just very quickly here, and I'll just quote this for you, or read it for you.
Na hili tutaliangalia kwa kina kesho.
Ephesians chapter 5, Paul says a very interesting thing.
Tutatumia muda mrefu katika aya hii.
He says in verse 1, speaking to the believers in Ephesus, he says, therefore, as dear children, be imitators of God.
Lakini hebu kwa haraka twende sura ya 5 ya Waefeso. Kwa haraka kabisa nitainukuu kwa ajili yenu. Katika Waefeso sura ya 5, Paulo anasema jambo la kuvutia hapa.
Imitate God. And it's very interesting.
Anasema katika aya ya kwanza akiwaambia waumini wa Efeso.
That's verse 1. The first thing that comes to Paul's mind when he exhorts the believers in Ephesus, hey, act like God, imitate God.
Anasema, hivyo muigeni Mungu kama watoto wanaopendwa. Muigeni Mungu.
What is the first four words of verse 2?
Na hilo linavutia, hiyo ni aya ya kwanza. Kitu cha kwanza kinachokuja katika akili ya Paulo anapoongea na waumini wa Efeso, anawaambia fanyeni kama Mungu, muigeni Mungu. Yapi ni maneno matatu ya kwanza ya aya ya pili?
And walk in what?
Mkaenende katika nini?
Love. Don't miss that.
Katika upendo. Msilisahau hilo.
Paul says, act like God, imitate God, be like children imitating their parents.
Paulo anasema fanyeni kama Mungu, muigeni Mungu, kuweni kama watoto wanaowaiga wazazi wao.
And the first, you can almost feel him thinking. The first thing that comes to his active apostolic mind, well, if you're going to be imitating God, a God who is, what is it, everyone?
Na kitu cha kwanza unachoweza kuhisi akikifikiria hapa, kitu cha kwanza kinachokuja ndani ya mawazo yake ya kitume ni kwamba ikiwa mtamwiga Mungu, Mungu ambaye ni nini kila mmoja?
A God who is love, then the first thing that he's going to say is, be imitators of God as dear children and walk in love.
Mungu ambaye ni upendo. Basi kitu cha kwanza anachokisema hapa ni kumuiga Mungu kama watoto wake na kutembea katika upendo.
Now watch this. As Christ also has loved us and given
Sasa sikiliza hili, kama Kristo alivyowapenda ninyi tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling aroma. That phrase for Paul is an inescapable phrase. He can't stop saying it.
Aya hiyo kwa Paulo ni aya asiyoweza kuikwepa.
We'll look at that tomorrow. But he says it over and over again.
Hawezi kuacha kuisema.
Who gave himself, who gave himself, who gave himself.
Vema, hilo tutalijadili kesho. Lakini anasema tena na tena, aliyejitoa kwa ajili yetu, aliyejitoa kwa ajili yetu.
In fact, you're still there in Ephesians chapter 5. Look at verse 25.
Na tukisalia katika Waefeso hii sura ya 5 aya 25, Waefeso 5:25, hapa kuna kiwango cha maadili.
Ephesians 5, verse 25. Here's a moral standard. Here's a code of ethics. Verse 25.
Hapa kuna kanuni ya maadili.
Husbands, do you know this?
Aya ya 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu.
Husbands what? Love your wives. Now watch this. Why?
Sasa tazameni hili.
Why should I love my wife? Why?
Kwa nini?
That's a moral code.
Kwa nini nimpende mke wangu?
That's a standard of conduct.
Hiyo ni kanuni ya maadili, ni kiwango cha uadilifu, ni suala la kimaadili.
That's an ethical prescription. Why should I do that?
Kwa nini nifanye hivyo?
Look at what he says.
Sikiliza anavyosema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa lake.
Husbands, love your wives as or because Christ also, what did he do? Love the church. Now look at the very end.
Sasa sikiliza hapa anavyosema, kwa sababu Kristo alilipenda kanisa lake na akafanya nini?
It says, because Christ also loved the church, and what did he do? He gave himself.
Akajitoa kwa ajili yake.
That's what love is.
Huo ndio upendo.
Love is not looking out for itself.
Upendo hautafuti mambo yake mwenyewe.
Love is not self-preserving.
Upendo hautafuti kujihifadhi wala kujipendeza.
It's not self-interested. We talked about that last night. There in the chapter in 1 Corinthians chapter 13, Paul says, love seeks not its own.
Tuliliongelea hilo siku iliyopita katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13, ambapo Paulo anasema upendo hautafuti mambo yake mwenyewe.
Love is not looking out for its own interests, its own desires, its own hopes, its own dreams, its own wants.
Upendo hautafuti faida zake wala matamanio yake wala matumaini yake wala ndoto zake wala mahitaji yake.
The whole concept of love is that it's giving.
Wazo zima la upendo ni kutoa.
No, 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 it's you. It's your desires.
Wao wanasema hapana, ni kuhusu wewe, tamaa zako, mahitaji yako, ndoto zako, matumaini yako.
It's your wants. It's your dreams. It's your hopes. Love is giving itself.
Upendo ni kujitoa.
In fact, best known verse in all of
Na ndivyo fungu maarufu ndani ya Biblia linavyosema, mnalifahamu wote, ni Yohana 3:16.
Scripture, John 3:16. For God so loved that he what?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akafanya nini?
What does love do? That he gave.
Akatoa. Hiyo ndiyo pointi.
That's the point. You love, you give.
Ukipenda unatoa.
Husbands, love your wives as Christ also loved the church and gave himself.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa lake hata akajitoa kwa ajili yake.
Be imitators of God as your children and walk in love, just as Christ also loved us and gave himself.
Muigeni Mungu kama watoto wake, mtembee katika upendo kama Kristo alivyotupenda na kujitoa kwa ajili yetu, akajitoa, akajitoa.
He gave. You, no, it's about you. It's deferring.
Sio kuhusu wewe, hapana, ni kutoa, ni kutanua kwa ajili ya wengine.
It's giving. It's extending. It's a totally different picture of reality we're painting out here.
Ni picha tofauti kabisa ya uhalisia tunayoichora hapa, si ndio? Picha tunayoichora hapa ni tofauti kabisa.
Right? The picture that we're painting here is a wildly different picture.
Na hii ndiyo pointi hasa.
That's the point. At the end, you can choose. You choose based on what your gut tells you. But over here, we've got a totally different palette, and that's the point.
Na mwishoni unaweza kuchagua.
That was Ben Carson's point, and it's mine.
Unachagua kulingana na ufahamu wako unavyokuambia.
Over here, we're like,
Lakini hapa tumepata picha tofauti kabisa.
I guess we'll use black again.
Na hiyo ndiyo pointi. Ndiyo pointi ya Ben Carson na ndiyo pointi yangu pia.
Maybe we'll
Na upande huu ni kama vile tumebakiwa na nyeusi tena.
throw in a little black, right?
Labda tutajitupa katika rangi nyeusi hii, kwamba hakuna Mungu, hakuna utambulisho, hakuna utu, hakuna uhuru wa maamuzi, hakuna maadili, hakuna maisha baada ya kifo, kila kitu ni cheusi.
I mean, there's just no God, no identity, no personhood, no free will, no grounds for ethics, no life after death, just black.
Kisha tunatupia vitu fulani vyeusi hapa.
And then we'll throw some black on it.
Je, tunapata picha inayoibuka hapa? Ndio au hapana?
Are we getting, is the picture emerging here?
Ndio. Vema, vizuri, kwa sababu hiyo hakuna ninachoweza kuongeza hapa.
Yes or no? Okay, good. Because if it's not, there's nothing I can do to make it emerge.
Sikiliza ambacho Peter Atkins anasema. Anasema sayansi haina haja ya malengo.
Look at what Peter Atkins says. He says, science has no need of purpose.
Hii ni kauli kubwa sana. Napenda alivyo mkweli. Najua amekosea sana, yuko nje kabisa ya mstari, lakini napenda ukweli wake.
This is a great statement. I just love it. It's just bald honesty.
Utajiri wote usio wa kawaida ndani ya ulimwengu huu unaweza kuelezwa kama ukuaji.
I think it's completely mistaken. I think it's frankly up to much, but I appreciate his honesty.
Tazama hili, kutoka katika shimo lisilo na matumaini, katika uharibifu mkubwa.
All the extraordinary, wonderful richness of the world can be expressed as growth. Look at this. From the dunghill of purposeless interconnected corruption. He's like, yeah, that's basically life. Life is a complicated thing that's growing from the dunghill of atoms and biological structures.
Yeye anasema hayo ndiyo maisha. Maisha ni kitu chenye utata mkubwa, kama kukua kutoka shimo la miundo ya atom na biolojia.
Isn't that a great picture of life? It's a great big,
Je, hiyo ndiyo picha kubwa ya maisha?
right?
Ni picha kubwa ya shimo la giza.
I mean, Hallmark is going to have a tough time with this.
Najua wapo watakaopata wakati mgumu katika hili.
It's going to get really difficult.
Itakuwa ngumu sana.
I mean, weddings are going to change, right?
Harusi zinaenda kubadilika, si ndio?
I mean, what are you going to say?
Mtasema nini?
It's nice you on this pile of dung.
Nina furaha kukutana na wewe katika shimo hili la giza.
I mean, what are you going to say?
Kwa sababu mtasema nini? Kila kitu kimetoweka.
Everything breaks down. No God, no meaning, no ground for ethics, no free will, no personal identity, no genuine relationality, and no wonderful richness of the world.
Hakuna Mungu, hakuna maana, hakuna maadili, hakuna uhuru wa maamuzi, hakuna utambulisho, hakuna mahusiano na hakuna utajiri wa ulimwengu.
But we know that this isn't
Lakini tunajua hili sio kweli.
in our heart of hearts. And here's the interesting thing. Even these scientists, I respect them as human beings, but even these scientists cannot live the things that they say and publish in, by the way, not all scientists this way.
Ndani ya mioyo yetu, na hapa kuna jambo la kuvutia. Hata wanasayansi na waheshimu sana kama wanadamu, lakini hawa wanasayansi hawawezi kuyaishi yale ambayo wanayasema na kuyaandika.
I want to make that very clear. This is not an anti-science presentation.
Hata hivyo, sio wanasayansi wote, niliweke wazi hili.
This is an anti-scientism.
Hili sio somo la kuipinga sayansi, hili ni somo la kuwapinga baadhi ya wanasayansi.
Science means a totally different thing. This is basically, you can go into a classroom and say, two, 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 two.
Hawa ni watu ambao kwao sayansi ni dini, kwamba unaweza kwenda darasani kwako na kila unachofanya hakina malengo.
It's all purposeless, interconnected dunghill. But let me tell you, when that scientist goes home, I am quite sure he doesn't speak to his wife that way.
Ni bure, ni shimo la giza. Lakini niwaambie hili, mwanasayansi anaporudi nyumbani,
If that scientist has a child that's killed in a car accident, or worse yet, taken and raped by a terrible person, he or she is not indifferent about it now.
nina imani kwamba haongei hivyo kwa mke wake. Kama mwanasayansi huyo ana mtoto ambaye ameuawa kwa ajali ya gari, au mbaya zaidi ambaye amechukuliwa na kubakwa na mtu fulani mkatili, sio kwamba ataona hilo ni jambo la kawaida.
No, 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 no. When their child does something good, a sense of happiness and pride and meaning begins to well up within them.
Hapana, hapana, hapana.
And when they're wronged, you know, heaven forbid their child is kidnapped or raped or dies in a car accident or something, the sense of justice and of anger.
Hata wakati mtoto wake anapofanya vizuri, mwanasayansi huyo anapata hisia ya furaha na fahari na maana, na mtoto anapokosea au anapopatwa na hatari ya kubakwa au kupata ajali ya gari na kufa, hali ya huzuni na hasira inampata.
The point is that you can't live that other life. This painting is totally unlivable. You can profess to believe it, and you can write it on chalkboards in universities all day long, but you can't live it.
Pointi ni kwamba huwezi kuyaishi yale maisha mengine. Mchoro huo hauishiki.
I mean, what do you say at wedding ceremonies?
Unaweza kudai kuuamini na unaweza kuandika kwenye mbao darasani na katika vyuo siku zote, lakini huwezi kuuishi.
What do you say to your children? How do we value the Martin Luther King Jr.'s and the Martin Luthers, for that matter, Of the world.
Unasemaje kwenye harusi? Unawaambiaje watoto wako?
How do we hold anybody in estimation for their virtuous, brave, courageous stand for principle?
Tunamthaminije Martin Luther kuhusiana na matukio hayo? Tunamchukuliaje mtu yeyote kwa tathmini ya wema, hekima na ujasiri wa kusimamia kanuni?
And the other side is also true. How do you punish a criminal?
Na upande mwingine pia ni kweli, unamwadhibuje mhalifu?
Right? I mean, if there is no vice, then there is no virtue and there is no free will.
Kama hakuna haki, hakuna wema, hakuna uhuru wa dhamiri, kwa nini magereza yetu yamejaa watu ambao tunafikiri kwamba wanapaswa kukaa mbali na wengine?
Why are our prisons populated with people that we think should best be kept away from? No, the whole thing goes to hell in a handbasket. No. You throw that anchor over.
Kuna haja gani ya yote hayo wakati hakuna kiwango cha uadilifu?
Right? It doesn't just go nicely, innocuously, harmlessly into the deep.
Kwa kweli, kama tunafikiri kwamba tukitupa nanga majini haiathiri kitu chochote wala kuharibu chochote, inaenda tu kama ilivyo, vitu vyote vinabaki hivyo, hapana.
No. Life as you know it completely disappears. Life as you know it is completely gone. And that's why there is a fundamental incompatibility between this idea.
Maisha kama mnavyojua yanatoweka yote. Maisha yote yanapotea kabisa.
What Jesus said was the truth about the nature of reality.
Na hii ndiyo sababu mawazo haya mawili hayapatani kamwe.
We're dealing either with at its rock bottom, selflessness or selfishness.
Maneno ya Yesu kuhusu ukweli juu ya asili ya uhalisia na yale ambayo yalisemwa na Darwin. Hapa tunashughulika na ama kuna mwamba chini usio na ubinafsi au wenye ubinafsi.
And these two things are perfectly incompatible.
Na mambo haya mawili hayaendani hata kidogo.
They're square circles. We know when we go to a wedding and we see a beauty, we just know intuitively, inherently, incorrigibly, there's something beautiful here.
Tunajua tunapoenda harusini, tunaona uzuri na tunajua waziwazi kwa uhalisia wake kwamba kuna kitu kizuri hapa. Unamshika mtoto mchanga, unajua kuna kitu muhimu kinachotokea hapa.
Baby. You know there's something significant happening. You set your eye on your lover, the person you're going to spend the rest of your life with.
Unamwangalia mpenzi wako ambaye unataka kutumia naye miaka yote iliyosalia, unajua kuna kitu kinatokea.
You know something's happening. Even the non-believer senses that there's some transcendent meaning,
Hata watu wasioamini wanapata hisia kwamba kuna kitu, kuna maana kubwa, kuna kitu kizuri hapa, kuna kitu cha kuvutia, na sio tu vitu visivyo na maana vilivyoungana gizani.
something beautiful, something wonderful. And it's not the mere interconnectedness on some proverbial dunghill.
Hapana, ni vizuri sana, ni vitu maalum sana.
It really is special. Beautiful sunset. I just spent time in Africa recently with my family.
Tazama jua linapozama.
Let me tell you, you see those animals there.
Nilikuwa Afrika hivi karibuni na familia yangu. Sikilizeni niwaambie, huko kuna wanyama wa kuvutia sana.
You see an elephant. I mean, clearly God has a sense of humor.
Unamuona tembo, unatambua wazi kwamba kuna Mungu mwenye hisia ya ucheshi.
I mean, look at that thing. It has a nose that's like 4 feet long that grabs things.
Mtazameni mnyama huyo, ana miguu minne mirefu na mkonga mrefu, masikio yake ni mazuri.
It's like, what is that? Its ears are, who would have invented that?
Nani angeweza kuvumbua hilo?
I mean, it's just beautiful.
Ni mazuri sana, yanapendeza sana.
Right? One of the great experiences in my life was to be off the east coast of the South Island of New Zealand and jump in the water with hundreds, no, thousands of dolphins swimming all around me.
Moja ya uzoefu wa kuvutia katika maisha yangu ni ule wa kule katika kisiwa cha New Zealand, ambapo niliruka ndani ya maji ambamo kulikuwa na maelfu ya pompoo wakiwa wanaogelea kunizunguka.
Just to swim with the, it was amazing.
Walipokuwa wakiogelea ilikuwa ajabu sana.
My wife's taking pictures. I'm like, baby, come here.
Mke wangu alikuwa akinipiga picha, nilikuwa najaribu kuogelea kama wao lakini nashindwa.
She's like, no, I'm good. I'm just like, no, they're far better. You're swimming.
Wao wanaogelea vizuri zaidi.
You can't tell me there's not something beautiful.
Huwezi kuniambia kwamba hakuna kitu kizuri pale.
You lay out under the stars and you look up and you have that sense of grandeur and beauty and you feel really small.
Unalala chini na kutazama nyota angani, unapata hisia ya uzuri na upekee wa kuvutia.
You know something's up.
Unajua kwamba kuna kitu fulani kinaendelea.
You know it's up.
Unajua kuna kitu.
You see, you walk into your head or you walk into your house and you smell bread.
Unatembea ndani ya nyumba yako na unavuta harufu ya mkate mzuri.
Something's up. Good meal.
Unajua kuna kitu hapa. Kuna chakula kizuri.
You sit down with your friends and you life just, there's something about this thing called life, a beautiful thing, and it's awesome and it's glorious.
Unakaa na marafiki zako, unakula pamoja, mnajua kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinachoitwa maisha, kitu kizuri sana, kitu cha kushangaza, chenye utukufu.
And that picture, that mental picture that you have of life.
Na hiyo ndiyo picha unayopaswa kuwa nayo kuhusu maisha.
I'm not saying it's all fine and good. We're going to talk about that in our next presentation.
Sisemi kwamba kila kitu ni kizuri, kesho tutakuwa na somo hilo.
You know, why do innocent children suffer? The point is this: life at its best, you sense that there's meaning, you sense that there's significance, you sense that it is pregnant with God's intentionality.
Kwa nini watoto wasio na hatia wanateseka? Lakini pointi ni hii, maisha katika ubora wake unajisikia kwamba yana maana, unajisikia kwamba yana umuhimu, unajisikia kwamba maisha yamepangiliwa na Mungu kwa makusudi yake.
And yet all of that is gone if this is all that we've got to work with.
Na tukikosa hilo tunakuwa tumepoteza kila kitu.
We clear on this, everyone?
Tuko pamoja kila mmoja?
Okay, I want to get here to this amazing presentation.
Sasa nataka tulione hili wasilisho la kushangaza la Agosti 2, 2005.
August 2, 2005. This is this amazing story. August 2, 2005, Air France Flight 350 was preparing to land at Pearson International Airport.
Hiki ni kisa cha kuvutia. Agosti 2, 2005, ndege ya Air France ya 350 ilikuwa inajiandaa kutua katika uwanja wa kimataifa wa Pearson, Toronto.
The problem was they missed the runway. They overshot the runway, and the plane went off the end of the runway and just was within flame.
Tatizo ni kwamba walikosea njia, walitua katika njia isiyo sahihi, na ndege ikakimbia kuelekea uelekeo usio sahihi, na ndani ya muda mfupi ilikuwa inatoa moto.
It was in flames in moments. In fact, the wreck was so bad and so obviously catastrophic that the Canadian
Kwa ufupi, ajali ilikuwa mbaya. Na kwa sababu ya janga hilo, waziri wa Kanada wa usafirishaji haraka alitoa pole kwa wafiwa wote.
Minister of Transportation actually offered her condolences to those that had lost their lives.
Na jambo la kushangaza kwake na kwa kila mmoja, aligundua kwamba hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha.
Remarkable thing was, is that unbeknownst to her and the many people who were at the airport, no one lost their life.
Hakuna hata mmoja.
And here's an amazing thing happened.
Na jambo la kushangaza lililotokea wakati watu walipoona, unajua watu walikuwa wamekusanyika pale wakiangalia na kushangaa kilichotokea.
As people saw, you can see this freeway that's just kind of behind over there. There's a main road over there.
Watu walipoona ndege imepoteza njia, waliosogeza magari yao pembeni wakishangaa hicho ni nini.
As people saw the plane miss the runway, that they pulled their cars over there. What is that? And people by the dozens start pulling their cars over.
Kisha makundi ya watu walianza kuvuta magari yao, wengine wakitoka ndani ya magari.
They get out of their cars, and now check this out.
Na sasa angalia hili, walikuwa wakikimbia kuelekea moto unapotokea kwenye ndege inayoungua.
They went racing toward a flaming canister, namely a plane, full of jet fuel.
Dunia ya namna gani hii? Kwa nini wafanye hivyo?
What the hell?
Kwa sababu ndani ya ndege kulikuwa na watu walitaka kwenda kutoa msaada.
Why would they do that? Because there's people. They wanted to help.
They went to what?
Walitaka kufanya nini? Walitaka kusaidia.
They wanted to help. They go running at the plane.
Walikimbia kuelekea ndege ilipo. Sasa tazameni hili.
And look at that. I mean, that's not, if you saw that, how many people survived?
Katika tukio hili ungesema wangapi walinusurika? Ungesema hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Lakini kila mmoja alinusurika.
And the reason that every single person survived was just ordinary people were drowning.
Na sababu kwamba walinusurika ni juhudi za hawa watu. Kila mmoja alikuwa na bidii kufanya kitu kwa ajili ya kuokoa.
Those people need our help.
Watu waliendelea kukimbia kusaidia watu wengine, na watu hawa hawakuwa kaka zao wala dada zao wala mama zao.
And people start racing over to help other people. They don't know these people. These are not their brothers, their sisters, their mother. Who are these people?
Walikuwa wanadamu wenzao.
In a Darwinian world over here, there is no good explanation as to why you would go out of your way to help somebody that's not.
Sasa katika ulimwengu wa Darwin hapa hakuna maelezo mazuri. Kwa nini watu wajitokeze kuwasaidia wenzao? Hao ni akina nani?
Who are they?
Hapana, hapana, hapana. Lakini kulingana na Darwin, ingekuwa mwenye nguvu ndiye ananusurika.
No, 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 no. In fact, the virtuous thing to do would be to like, yeah,
Watajua wenyewe, wangejua wasingepanda ndege hiyo.
taking that flight. Right? But we know that's not right.
Lakini tunajua hilo sio kweli.
We know in our soul, we just know that that's not right.
Tunajua mioyoni mwetu, tunajua kwamba hilo sio sahihi. Kwa hiyo watu walianza kukimbia kuelekea kwenye tukio hili ili kutoa msaada.
And so people began to race. People began to rush to the crash site. Are these people heroes?
Je, watu hawa walifanya nini? Mnafikiri nini?
What do you think?
Je, walifanya jambo sahihi au walifanya jambo la kimaadili?
Did they do the right thing? Did they do the moral thing?
Je, walifanya jambo la wema?
Did they do the ethical thing? Did they do the thing that you would want them to do?
Je, walifanya jambo ambalo mngependa wafanye?
You know why? Because you sense, and we all sense in our innermost being, we can almost taste it.
Mnajua kwa nini? Kwa sababu mnajisikia, na wote tunajisikia katika hali zetu za ndani, tunaweza kulionja, tunaweza kuhisi, tunaweza kulishika.
You can feel it. It's tangible. You just know that the universe is wired that way, that the universe is better, and life is better, and your family is better, and society is better when people are not only looking out for their own interests and their own desires and their own family and their own needs.
Unaweza kujua kwamba ulimwengu umeunganishwa pamoja, kwamba ulimwengu ni bora na maisha ni bora na familia yako ni bora na jamii ni bora. Watu wanapoacha kutafuta mapenzi yao wenyewe na matamanio yao wenyewe na familia zao wenyewe na mahitaji yao wenyewe, tunaweza kujua kwamba maisha yako katika ubora wake, wakati ambao sijiangalii mimi tu, sio ninavyoweza kujifanyia, bali kwa ajili ya wengine pia, kwa ajili ya msaada wa wengine.
We know that life is at its best when it's not about me. It's, hey, what can I do? It's the extended, it's the helpful posture. Look at what Mark Steyn wrote.
Tazama ambacho Mark Steyn aliandika.
This is amazing. Eyewitnesses, 2 days later in the newspaper.
Huu ni ushahidi wa kushangaza. Hizi ni siku mbili baada ya tukio kutokea.
Eyewitnesses' accounts vary. Some people are said to have panicked, others to have stayed calm.
Shuhuda za macho zinatofautiana. Baadhi wanapatwa na wasiwasi, wengine wanakuwa na utulivu.
Passing motorists pulled off on the road and hurried toward the burning jet.
Waendesha magari waliyasogeza magari yao kutoka barabarani na kuharakisha kwenda kwenye tukio la ndege inayoungua.
That is perfectly inexplicable. Run toward a burning jet?
Kwa kweli haielezeki.
That is the most anti-Darwinian thing you can imagine.
Kukimbia kuelekea ndege inayoungua, hili ni zaidi ya unavyoweza kulifikiria.
Hurried toward the burning jet to help any survivors.
Waliharakisha kwenda kwenye eneo la tukio kuwasaidia majeruhi.
Of the 8 emergency exits, 2 were deemed unsafe to use, and on a third and a fourth, the slides didn't work.
Kati ya madirisha 8 ya dharura ya kutokea, mawili hayakuwa salama kwa kutumika na la tatu na la nne hayakufunguka kabisa.
So they only had 4 exits that were operable.
Kwa hiyo njia mbadala zilikuwa kama 4 tu.
Nonetheless, in a chaotic situation, hundreds of strangers coordinated sufficiently to evacuate a small space through 4 exits in less than a couple of minutes before the Airbus was consumed by flames.
Hata hivyo, katika hali hii ya machafuko, mamia ya wageni walipangilia njia ya kutosha kupitia katika nafasi finyu katika njia ndogo 4 chini ya dakika chache sana kabla ndege haijateketea kwa moto.
Is this awesome or what? It's awesome. It's beautiful.
Je, hii ni kazi ya ajabu?
It's grand. It's glory.
Ndiyo, ni ya ajabu sana, ni nzuri sana, ni kubwa, ni ya utukufu na ni ya Mungu.
When Paul wrote, he said, imitate God.
Hiyo ndiyo pointi. Wakati Paulo alipoandika alisema mwigeni Mungu.
Life is at its best. Life is at its most beautiful when you're imitating God.
Maisha ni bora sana, maisha ni mazuri sana mnapomuiga Mungu.
How do I imitate God?
Tunamuigaje Mungu?
Walk in love. Greater love has no man than this, that a man would go running toward a burning canister to
Kutembea katika upendo. Hakuna mwenye upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kukimbia kuelekea moto ulipo, moto unaoteketeza, kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
lay down his life for his friends. And beloved, that's the picture that emerges.
Na wapendwa, hiyo ndiyo picha inayotokea kama hili ni kweli.
God is love. And look at this painting.
Mungu ni upendo. Sasa angalieni picha hii nzuri, yenye utukufu, yenye maana, yenye matumaini, yenye utambulisho, yenye utu, yenye kesho, yenye uhuru wa dhamiri.
Hope, there's identity, there's personhood, there's a future, there's free will. And over here we have nothing.
Lakini upande huu mwingine hakuna chochote, hakuna picha yoyote.
Beloved, I implore you, hear the differing perspective here.
Wapendwa, na wasihi msikie mtazamo tofauti kabisa.
Who was right, Jesus or Darwin?
Nani alikuwa sahihi kati ya Yesu au Darwin?
Not just on the evidence for and against creation, but hear this.
Sio kwa ajili ya ushahidi, kwa ajili ya uumbaji, bali hii ndiyo picha halisi. Hii ndiyo picha.
And your what does your soul is true about reality?
Na ufahamu wako unakuambia nini? Roho yako inakuambia nini? Je, ni uhalisia wa kweli na mwamba wa msingi?
Rock bottom. That it's selfish.
Je, ni ubinafsi au ni hali sio na ubinafsi?